Isiraeli magĩkũrũmbũiya ndeto ciakwa ithenya rĩa kũigua rĩrĩa kwaria na mĩhang'o magongona-inĩ ma njino. Ndiaririe na Isaia ngĩmwĩra andũ akwa makĩnjigua mahoe na matige maũndũ.
Hallelujah. God is good And the other time.
All the time. God is good and that is nature.
Wow. Ngai ũngĩthaithwo nĩ ũiguaga, ũngĩarĩrio nĩ ũthikagĩrĩria, ningĩ ndũnogagio nĩ kwarĩrio, thikĩrĩrio mũthĩ ngĩkwarĩria. Ruo rũrũ nĩ rũnene hũma, rwahutia ngoro nginya meciria, ingĩhota gũtungata atĩa ndĩna maruo maya ma ngoro. Ruo rũrũ nĩ rũnene uma, rwahutia ngoro nginya meciria, ingĩhota gũtungata atĩa ndĩna maruo maya ma ngoro. Nĩkũngucia nĩ wangucĩrĩirie, wagucĩrĩrio kĩngĩria hinya, niĩ ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Nĩkũngucia nĩ wangucĩrĩirie, wagucĩrĩrio kĩngĩria hinya, niĩ ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Ruo rũrũ nĩ rũnene huma, rwahutia ngoro nginya meciria, ingĩhota gũtungata atĩa ndĩna maruo maya ma ngoro. Ruo rũrũ nĩ rũnene uma, rwahutia ngoro nginya meciria, ingĩhota gũtungata atĩa ndĩna maruo maya ma ngoro.
Ingĩhota atĩa ndĩna maruo maya ma ngoro.
Keti, Yesu akubariki.
Salimia mwenzako mwambie nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Akusaidie nami pia anisaidie.
Amen.
Kanitha wa muthi ritwa ria Mwathani rirogocwo.
Kanisa la leo, Bwana Yesu asifiwe.
Kanitha wa muthi, haleluya.
Kanisa la leo, haleluya.
Nĩ wega ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire
Ni vyema uhisi kuwa mahali panapofaa
thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
katika nyumba ya Bwana.
Nĩ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ njũkire.
Guza mwenzako mwambie nishakuja.
Mwĩre nĩ njũkire.
Mwambie nilikuja.
Na rĩu ndĩ kwa baba.
Sasa ni kwa Baba.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gĩkeno.
Sisi ndio tunafurahi
O ta ũrĩa Daudi we mwene araugire.
kama vile Daudi alivyosema,
Atĩ kuma rĩrĩa ndarĩ mũnini
kuanzia nilipokuwa mdogo hata sasa ni mzee,
ona rĩu ndĩrĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai
sijaona aliyemtumainia Bwana akiwa ameachwa
atiganĩirio kana ciana ciake ikĩhoya gĩa kũrĩa barabara.
ama wanao wakiomba chakula barabarani.
Ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai
Sijaona aliyemtumainia Bwana Mungu akiwa amemwacha.
Ngai amũtiganĩirie. Ĩra ũcio ũngĩ mwĩhoke kũna,
Ambia mwenzako mtumainie
Mwihoke kuna,
no mwĩhoke hĩndĩ ciothe.
na mtumainie kila wakati.
no mwihoke hĩndĩ ciothe.
Hai.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amũrathime mũno Jesu
Amen.
Awabariki sana Yesu na watende mema.
na amwĩke wega. Yes. Oya Biblia yaku
Chukua Biblia yako
na Jesu nĩegũtũrathima
na Yesu atatubariki,
na nĩegũtwĩka maũndũ mega.
atatutenda mambo mema.
We wĩna handũ ha kwandĩka oya,
Wewe una mahali pa kuandika, chukua,
na ake Ngai acemanie na ngoro citũ.
naye Mungu akutane na roho zetu.
Tũkwambĩrĩria na maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Hesabu ndari,
Kitabu ni cha Hesabu.
na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrutana ngũrutana.
Siku ya leo ni kufundisha nafundisha.
Ũguo nĩ ngwĩhoya we ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno
Naomba wewe uliyeko katika nyumba hii
na we ũratwĩrora ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa TV yaku,
na wewe unayetutazama katika runinga yako,
wĩtĩkĩre gũtegera roho wa Ngai matũ,
ukubali kutegea Roho wa Bwana masikio,
na nĩgetha ũigue ũrĩa roho arera makanitha.
na ndiposa usikie vile Roho anaambia makanisa.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage Mwathani.
Arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩagendi gũkũ thĩ,
Ngoro ciao ciamenya,
nĩagendi gũkũ thĩ,
ngoro ciao ciamenya.
nĩagendi gũkũ thĩ.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nakĩo kĩongo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ
Na ujumbe wetu siku ya leo.
Yes.
kĩrauga, kwa nini ulingeuka?
Oh yes.
Kwa nini ulingeuka? Kwa nini ulingeuka?
Uligeuka.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini ulingeuka?
Uligeuka.
Kwa nini wewe unaonitazama, kwa nini ulingeuka? Kwa nini wewe mchungaji, kwa nini ulingeuka? Kwa nini wewe baba askofu, kwa nini ulingeuka? Na vile Mungu alikuita na akakuchagua, wewe ni mtu wa Mungu kujichagulia, kwa nini basi uligeuka? Kwa nini uligeuka? Sema amina.
Amen.
Amen.
Ũguo nĩ ngũrutana na ũndũ wa ũũgĩ mũno,
Nitafunza kwa hekima ya hali ya juu.
na ciugo iria Ngai egwĩkĩra thĩinĩ wa kanua gakwa icio nocio ngwaria.
Na maneno yale Mungu atatia kwenye kinywa changu, hayo ndio nitayazungumza.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Tubarikiwe na Yesu.
Rĩrĩa ndũgamĩte haha ndirahunjĩria tu kanitha wa CRJ.
Wakati ninaposimama mahali hapa sihubiri CRJ peke yake.
Niĩ ndĩ mũnabii na mũtũmwo wa kanitha wothe wa Kristo.
Mimi ni nabii na mtume ambaye ametumwa kanisa lote la Kristo.
Harĩa mũndũ wothe arĩ na nĩ matigari ma kanitha wa Kristo,
Popote mtu alipo na ni mabaki ya Kristo,
ũcio nĩwe ndũmĩtwo kũrĩ we.
huyo ndio nimetumwa kwake.
Ũguo mahinda marĩa waigua ndũmĩrĩri yothe ngĩmĩaria haha,
Kwa hivyo wakati unaposikia na nena ujumbe wowote mahali hapa,
ndĩraria ndĩ na mwĩhoko nĩ ĩgũkinyĩra andũ ngiri nyingĩ.
na nena nikiwa na tumaini kwa kuwa itafikia maelfu mengi.
Arogocwo Ngai.
Bwana asifiwe.
Nĩ ngũgoca mũno Ngai wa arĩa me muoyo,
Natukuza Mungu wa walio hai.
nĩ tondũ niĩ ndirĩ mũciari wa ciana iria tu ironekana na maitho.
Kwa kuwa mimi si mzazi wa watoto wanaoonekana kwa macho.
Ndĩna ciana nyingĩ mũno ciĩna nja ndĩrarera.
Nina watoto wengi wako kule nje nalea.
Amwe nĩ atungatĩri
Wengi ni wachungaji.
Hallelujah.
na nĩ moĩ kwĩ andũ me baba.
Yes.
Wanajua kuna mahali kuna baba.
Angĩ me nja wa bũrũri na nĩ moĩ kwĩ andũ mena baba.
Wengi wako nje ya nchi. Wanajua kuna mahali wako na baba.
Niĩ ndiĩtĩtwo tu nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya,
Sijaitwa tu kwa ajili ya nchi ya Kenya.
njĩtĩtwo nĩgetha hunjie thĩ yothe.
Nimeitwa nihubirie ulimwengu wote.
Arogocwo Jesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nĩkĩo ngwĩraga we wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno,
Na ndiposa nakwambia wewe uliye mahali hapa, na wewe unanitazama uliepo,
ona we ũranyona hau ũrĩ na thimũ yaku nĩ smartphone,
na simu yako ni smartphone,
ĩtĩkĩra gũthiĩ mwena wa YouTube
kubali kwenda pale YouTube
no search handũ handĩkĩtwo Bishop Samuel Mburu.
na utafute katika Bishop Samuel Mburu.
Ĩtĩkĩra gũshare mahunjio maya, tiga kuona wĩ wiki, share acio angĩ.
Kubali kupeana hayo mahubiri. Usione mwenyewe, patia pia na wengine.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kũrĩ mũndũ wĩ werũ-inĩ atigĩtie mandagĩka akue,
Kuna watu wako jangwani, anabakisha dakika ile yafe, akose tumaini.
ate kĩĩrĩgĩrĩro, no one video ĩyo auge mũndũ ũrĩa ngwendaga Ngai atũme,
Anaweza ona apata ile video, aseme mtu ambaye niliyetumwa, aliyenitumia Mungu, sauti niliyongojea nimefikiwa na sauti ya Mungu.
mũgambo ũrĩa ngwetereire nĩ ndakinyĩrĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai. Mũndũ ũcio arahũke, atige kũnyua ndawa ĩyo erute muoyo,
Huyo mtu amke, akose kumeza ile dawa, ajitoe uhai.
atige kuoya mũkwa erute muoyo.
Pasipo kuchukua na kamba ajitoe uhai.
Ĩtĩkĩra gũshare ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ.
Kubali kusambaza neno hili lifikie watu wengi.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amina.
Tubarikiwe na Yesu.
Ngai nĩekũndeithia mũno.
Mungu atanisaidia sana.
Ngai nĩegwĩka atĩa?
Mungu atanisaidia sana.
No nawe Ngai nĩegũgũteithia mũno.
Na wewe Mungu atakusaidia sana.
Na tondũ ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo.
Na kwa kuwa hautakufa utaishi
Hallelujah.
Ona niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo.
hai.
Amen.
Hata nami nitaishi hai.
Nĩ tũkumagarangia ngumo ya Jesu.
Hallelujah.
Tutapeleka injili ya Kristo.
Oh Jesus.
We wĩna itherũ gĩa narĩo tu,
Wewe unamzaa, endelea kuwa nayo.
nĩ ũkamenya ũhoro ũyũ nĩ mũkuĩre ũgaitĩrwo thakame.
Utajua ili neno lilifiwa na likamwagiwa damu.
Ihinda rĩa mathaithano nĩ ithiru.
Muda wa kubembeleza umeisha.
Ndũrora ũcio ũngĩmwĩre nĩ ithiru.
Umeisha.
Ndũmwĩre ihinda rĩa mathaithano nĩ ithiru.
Muda wa kubembeleza umeisha.
Maũndũ nĩ maigana.
Mambo ni mawili.
Woe kĩbarĩ wĩtware, kana ũtũre na kĩbarĩ kĩrĩkũ?
Chukua godoro lako ujipeleke, ama uishi na ile godoro pale.
Arogocwo Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩkĩo Johana erire kanitha wa Ngai,
Ndiposa Yohana akaambia kanisa la Kristo.
barua sasa imeandikwa na imeachiliwa.
Oh yes. Amen.
Mambo ni mangapi?
Mawili
Aliye mtakatifu azidi na azingatie kukaa na utakatifu wake, naye mwenye dhambi hata asiokoke azidi kutenda dhambi, manake wakati umefika.
na kutakasika. Amen. Oh yes. Kutenda dhambi. Umeisha.
Yesu mwana wa Mungu akujie kanisa lake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Rĩrĩa Jesu agoka, injili haitaendelea tena.
Wakati Yesu atafika. Oh yes.
Hautapata mchungaji wa kukuambia utubu.
Yes.
Hautapata askofu wa kukuambia njoo umpokee Bwana Yesu.
Oh yes.
Arauga nĩ kũhakũra, nĩ kũngania kongania matigari ma andũ ake.
Anasema atapakua. Ni kuunganisha, ataunganisha mabaki ya watu wake.
Hivyo hata ukiwa hapa kanisa la CRJ,
Yes. Amen.
Yes.
hata tujae na tuwe memba maelfu,
Yes.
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 Mungu ako na walio wake.
Amen.
Na Ngai ndathiaga na mũihũro.
Na Mungu haendi na mwisho.
Wewe jifiche tu kwa kanisa,
Yes.
toa sadaka kabisa ukisema umeokoka. Wakati utafika, ngano na thawani itatofautishwa.
Yes.
Na maandiko inasema ngano itawekwa mahali pazuri na magugu basi itateketezwa na moto.
Yes. Na magugu. Yes.
Oh, Jesus.
Mungu na akusaidie
Amen.
Amen.
na nisaidie sana.
Amen.
Oh, yes.
Tuanzie maandiko kitabu ya Hesabu,
Amen.
Hesabu 23, tuanzie pale mstari wa 8. Hesabu 23 kuanzia pale 8. Ikura kura ya baba tamwe mahiga me muoyo mwakwo nyũmba ya kĩroho ya gũtũrwo nĩ Jehova, na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩroho.
Yeah.
Mũcame ũtugi wa Jesũ.
Roho Mũtheru ndangĩtũra
Nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ
nĩ nduĩra, Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono, na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩroho.
Mũcame ũtugi wa Jesũ.
Mũcame ũtugi wa mũcame ũtugi, mũcame ũtugi.
Wa Jesũ. Wa Jesũ. Wa Jesũ.
Sema amina.
Amen.
Amen.
No ngũhoere Ngai
Na kuombea Bwana,
maitho maku matua kuona
macho yako akitazama
makonaga o maũndũ ma Jehova,
yaone mambo ya Jehova,
matũ maku matua kũigua
masikio yako yakisikia,
makaiguaga ũhoro ũrĩa mwega
sikie tu neno lile njema umetoka katika kinywa cha Bwana.
umĩte kanua-inĩ ka Ngai. Arogocwo Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Tũrathimwo nĩ Jesu na wĩrirĩrie mũno watua kuona onaga makwa Ngai.
Tubarikiwe na Yesu. Tamani sana, tazama uone mambo ya Mungu.
Amen.
Ona watua kũigua iguaga marĩa maumĩte kwa Ngai.
Hata ukisikia, sikia tu yale yametoka kwa Mungu.
Ũndũ wa thĩ ndaiganagĩra.
Mtu wa dunia atosheki.
Rora ũcio ũngĩmwĩra ndaiganagĩra.
Mwambie atosheki.
Arogocwo Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jehova areta Adamu na Hawa
Jehova kamuita Adamu na Hawa,
na akamera matunda maya mothe mũrĩe,
ambie matunda yote mle,
mũrĩe mothe, no ũrĩa mũtikanahutie.
kuleni yote, lakini ile msiguse.
Arogocwo Ngai.
Bwana asifiwe.
Nake Caitani agoka na ũhoro wa kwaria.
Na shetani anakuja na maneno ya kunena.
Tũrathimwo nĩ Ngai. Mũtumia nake akahe Caitani ihinda.
Mama naye anampatia shetani nafasi.
Ona ndagomanĩtie kũrĩa matunda macio mangĩ mothe marĩ thĩinĩ wa mũtitũ.
Hata wako wamekula matunda
Hawakumaliza, marĩ matunda maingĩ mũno.
yalikuwa matunda mengi sana.
No ta rora ũrĩa ngoma ekaga.
Lakini tazama vile shetani hutenda.
Ngai atũraga aringagĩra andũ kĩama,
Mungu anaishi kutendea watu muujiza, lakini hawaoni vile Mungu anatenda.
no mationaga ũrĩa Ngai ekaga. Monaga thĩna o ũcio ũmwe.
Wanaona hiyo shida moja tu
Nĩguo tũmaga mahutatĩre Ngai,
ndio inasababisha watu wamuondokee Mungu.
nĩguo tũmaga marume Ngai, nĩguo tũmaga matige Ngai.
Sababisha Mungu mtu amtukane Mungu. Sababisha mtu aondokee Mungu.
Ngai amekĩire wega kuma me thĩinĩ wa nda ciao, me thĩinĩ wa nda cia manyina mao,
Mungu aliwatendea vizuri wakiwa kwenye tumbo, hata katika tumbo za mama zao.
no gathĩna kamwe nĩko caitani arehaga,
Lakini kashida kamoja ndiko shetani analeta.
gathĩna kamwe tu,
Moja tu,
agatigĩrĩra nĩonia mũndũ ũyũ gũtirĩ Ngai,
na hakikisha anaonyesha mtu hakuna Mungu.
agatigĩrĩra nĩonia mũndũ ũyũ kwĩna ũndũ ũngĩ ũngĩmenya.
Na hakikisha kwamba kuna jambo lingine anaweza jua.
Akĩmũhunjĩria akĩmwĩra rĩa,
Anamhubiria, anamwambia kula, lakini hao mengine hakuwa ameyafikia.
na macio mangĩ ndaninĩte, ona ndagomanĩtie kũmarĩa mothe.
Hakuwa ameyafikia yote.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Wĩhũge mbarĩ ya tũrĩa nĩme.
Jilinde, jitunze sana na watu ambao wanaolima na wakule tu.
Uga ameni.
Amen.
Andũ aingĩ mũno nĩmekũrwo nĩ ũthamaki
Watu wengi watapoteza ufalme
nĩ ũndũ wa kwentertain ngoma
kwa ajili ya kukaribisha shetani
thĩinĩ wa matũ mao.
katika masikio yao.
Ĩra Ngai mũno agũteithie.
Ambia Mungu nisaidie sana.
Maũndũ marĩa wonaga rĩ, nĩ magũtũma ũkũre wĩtĩkio
Mambo yale unaona sana ya kusababisha ukue katika Kristo.
ama ni ya kukushusha
Oh yes.
Mm-hmm.
katika imani yako.
Oh Jesus.
Yes.
Yale mambo unasikia, huyo mtu unaye muentertain, unampa nafasi.
Yes. Unamtegea sikio.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Yale mambo anayokuambia yanashusha imani yako ama yanapandisha
Yes. Inaongeza.
Mm-hmm.
imani yako. Hizo nyimbo unapozifungulia kwako, je, zinakujenga namna gani kiroho?
Yes.
Zinakusaidia namna gani? Hizo nyimbo unafungulia, wengine zinaimba usiku mzima, zinakusaidia na nini?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Zinafanya uongezeke ama zinafanya ya kwamba uendelee kupunguka na kuwa chini zaidi?
Ama upungue. Pungua.
Mm-hmm.
Sikatai anapokuja basi mkaribishe, lakini basi ukigundua hamuyuko kwa njia moja, ambia Mungu na akusaidie sana.
Yes. Yes. Amen.
Manake maandiko inasema sio wote wananiita Bwana Bwana watafika katika ufalme.
Bwana.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Kuna wakati nilifundisha na uangalie pale kwa YouTube, lengo ya adui, lengo ni kuhakikisha amekutoa kwa nafasi yako.
Yes. Ya adui.
Oh Jesus.
Mm-hmm.
Kuhakikisha. Shetani alihakikisha wametolewa katika sehemu ya Edeni.
Yes. Yes.
Walipotoka wakafukuzwa, akafurahia sana, manake wametolewa kwa sehemu yao.
Katika sehemu yao.
Oh God.
Sio watu wote wanafurahia wakati unapata wanaenda mugithi na wewe unabaki kusema Jesus is my personal savior.
Yes. Savior.
Mm-hmm.
Wengine watahakikisha wamekutoa kwa hiyo ukawaida ya kwenda kwa nyumba ya Mungu.
Oh Jesus.
Yes.
Unapotaka sana kuomba, wengine watajaribu sana wakuonyesha kanisa sio ya maana, mchungaji sio wa maana.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Oi, si dojigue.
Unisikie tu.
Usikubali kuambukishwa ukimwi wa kiroho.
Mm-hmm.
Yes.
Wa kiroho.
Kiroho.
Ukimwi wa kiroho. Na usipojihadhari wewe mwenyewe
Yes.
utatoweka na utasahaulika. Usipompenda Mungu hasa, umpende Mungu kwa moyo wako na upende Mungu mpaka kwa matendo yako.
Amen. Kwa roho yako yote. Amen.
Mimi nimejionea kwa macho kwa watu walioanzia safari vizuri, safari ya utakatifu, ya wokovu, waliongozwa katika ombi
Yes. Amen. Vizuri. Amen.
ya kutubu, wakabatizwa, wakawekewa mikono na wakajazwa.
Yes. Amen.
Lakini kwa sababu ya kukosa kujielewa, kidogo tu marafiki, kidogo tu watu wa familia, walianzia vizuri kwa roho, lakini pale mwisho, kwa sababu ya yale mambo wanasikia inayafanya walewe.
Yes. Yes. Yes.
Walikuwa watu wa kwenda vizuri, sasa wanaenda hivi,
Mm-hmm.
Oh yes.
wamelewa kwa yale mambo wanaona.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Na yale mambo inaingilia kwa masikio yao.
Yes.
Watu walikuwa wa Mungu hasa, Watu ambao Mungu alikuwa na tumaini kubwa na wao.
Mm-hmm.
Amen.
Tumaini kubwa na wao. Sasa wamebaki nothing.
Yes.
Na ni Mungu alikuwa amewachagua.
Oh yes.
Mungu na kusaidia sana.
Amen.
Amen.
Wale mko Gulf, acha kutumia wakati wa kupumzika na kuchat, kushida TikTok na Facebook.
Yes.
Mm-hmm.
Tafuta wakati wa maombi, fanya ibada
Amen.
Mm-hmm.
hata ukiwa mbali.
Amen.
Amen.
Guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ, nĩ
Amen.
Mkono wa Bwana si mfupi
gũgũkũhonokia.
Hallelujah.
utakuokoa.
Aka kakitu kamekuja kanaitwa TikTok.
Yes.
Mm.
Ako kanafanya mpaka mtu aende kuogaoga kwa neighbor kwa sababu amesikia kwa neighbor kuna wifi, apewe password.
Mm. Mm.
Katafuruga hata ndoa nyingi sana.
Mm-hmm.
Kabisa.
Mm-hmm.
Watu wanakosa mpaka nafasi ya kuomba.
Yes.
Oh, Jesus.
Sasa saa hii sio kumkumbagia, ni TikTok.
Mm.
Unaachiwa pesa na mume wako, badala usave ya fungu la 10, badala usave utengeneze siku yako ya kesho,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yes.
una save ya kununua data bundles
Bundles. Mm.
Mm.
ili ushinde TikTok. Hiyo shilingi unaona ikiwa dogo, hiyo 10,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
ukiweka 10 every day, mwisho wa mwezi ni shilingi 300.
Yes.
Mm-hmm.
Hivyo basi kama umeweka nadhiri na Mungu wako, inaweza ikakutetea.
Amen.
Oh, yes.
Yes.
Unatumia bundles ya ngapi siku moja? Na hizo vituko na tutuni mambo ikusaidii, inakujenga ama inakubomoa?
Mm. Ina
Na TikTok imejaa wenda wazimu, devil worshiper, Freemason wako huko.
kabisa.
Imefanya watu basi wazidi kukonda kiroho, hawaongezeki.
Katika kiroho. Mm.
Mm-hmm.
Ndiposa Yakobo nauliza kwa ibada ya leo, kwa nini uligeuka wewe?
Oh yes.
Kwa nini uligeuka?
Mm-hmm.
Kwa nini ulibadilika?
Mm.
Uligeuka kwa nini? Mungu na akusaidie. Mtu mmoja aseme amina.
Oh yes. Amen.
Amina.
Akusaidie sana na akusaidie.
Amen.
Juzi nilisema ya kwamba kanisa la Kristo sio wakati wa kupigana vita.
Mm-hmm.
Yes.
Sio wakati wa kushinda tukisema ya kwamba Shakahora na wapi na kwa Mackenzie na nini. Shughulika na mambo yako, shughulika na laini yako,
Yes.
Mm.
shughulika na nyota yako na mwito wako.
Amen.
Oh yes.
Oh, yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Watu wanakaa mahali hata dakika 10 wakidiscuss
Aha.
Mm.
mambo ya kanisa, wakidiscuss mambo ya mchungaji wao.
Ya wachungaji. Yes.
Mm. Oh, God.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu ya kwamba wengine walitoka.
Yes.
Ya ulitoka kwa sababu ni wewe ulikuwa umefanya nini? Ulimkuta.
Mm.
Mm-hmm.
Na yeye hangetoka aende, manake huko ni Mungu amemweka, wewe ndio ungefanya nini?
Yes.
Ungetoka.
Ungetoka.
Mm-hmm.
Sema amina. Watu hawaoni uzuri wa kanisa.
Amen.
Mm.
Hawaoni uzuri, wanaona tu mabaya.
Mm-hmm.
Juzi nikasema ya kwamba Wakristiano waombe sana.
Yes.
Na hii siri nitaitomboa leo.
Amen.
Watu wafanye nini?
Waombe sana.
Waombe sana.
Watu waombe sana.
Amen.
Tuache kuchanganyikiwa.
Mm-hmm.
Yes.
Tunakaa tu watu wote ni wa dunia, wote tumeinua mawe.
Mm-hmm.
Tuinukie mwili wa Kristo.
Yes.
Halo.
Hello.
Hello.
Na ni kweli walisema, na waliulizwa vizuri na Pilato.
Yes. Mm-hmm.
Mara ya kwanza mnataka nani? Barnaba.
Barnaba.
Ya pili mnataka wewe Barnaba.
Mm.
Ya, wewe fungulia Barnaba, weka hii mtu ndani. Akauliza makosa ya huyu mtu ni gani?
Mm-hmm.
Ameua nani? Amefanya nini? Akasema hapana, anajitaga ni mwana wa Mungu.
Mm.
Funga, weka ndani. Alichukua tu maji akanawa mikono akasema, na thakame ya mũndũ ũyũ ndĩkananjokerere.
Mm-hmm.
Damu ya huyu mtu isije kanire.
Manake maandiko inasema ya kwamba usiku huo mke wake aliota ndoto.
Yes.
Kweli.
Na kabla Yesu awekwe kwa msalaba, kabla afungiwe, mke wake alikuja kama gari ya safari rally.
Yes.
Kakuja akaambia bwana, nimeota ndoto. Na
Mm.
Mm-hmm.
ndoto inasema huyu mtu hana hatia, hana makosa, ni mwana wa Mungu.
Oh yes.
Akasema haya, uweni tamaka no mamũragire, no mamũregire,
Walimuua tu.
Mm.
Walimkataa tu.
ona mekĩte wega.
Hata akitenda wema.
Fungua macho ya kiroho, ũkũrane ihinda rĩrĩa tũrĩ.
Amen.
Mm-hmm.
Upate kuelewa nyakati ambazo tuko.
Kũrane kĩ?
Mahinda marĩa tũrĩ.
Ũkũrane kĩ?
Mahinda marĩa tũrĩ.
Ũkũrane ihinda na mahinda marĩa tũrĩ.
Uelewe nyakati ambazo tuko.
Jesus.
Uga ameni.
Sema amen.
Mahinda kei Ikara wĩiguĩte na wĩtheretie mũno.
Nyakati ambazo tuko. Ukae kama umejitakasa na umejisikia sana.
Nĩ tondũ gũka kwa mũrũ wa mũndũ
Kwa kuwa siku za kuja kwa mwana wa Adamu ni kama kufumba na kufumbua macho.
no ta ibucia rĩa ritho. Niĩ nĩ njũĩ njigua nĩ ĩrĩ matũ
Najua ambaye ana masikio anasikia.
na ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Iko wakati itafika watu watatafuta wachungaji na hawatawaona.
Yes. Oh yes.
Watatafuta watumishi wa Mungu na hawatawaona.
Oh yes.
Watapiga simu. Watapiga simu.
Simu.
Kwa wakati huo haitapokelewa.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Juzi nilipigiwa simu na mama. Alikuja hapa nikamwombea, miaka 8 hajawahi pata mtoto.
Yes.
Akapata mtoto. Sasa ni miaka 2 imeisha.
Yes.
Hajawahi niletea mtoto nimbariki wala nimuombee. Hawajawahi leta mtoto kwangu kama vile Ana alifanya. Alipeleka mtoto kwa Eli na akamwambia ni yule mwanamke aliyesimama hapa.
Yes.
Nikiwa mkonde niliomba Mungu anibariki na mtoto. Na huyu mtoto ndiye alinifanya nini?
Alinibariki naye.
Sasa alinipigia simu saa 8 ya usiku. Sasa anaanza kunipatia ka historia kunikumbusha. Unakumbuka sijui mwaka fulani nilikuja kwako nikiwa hivi na hivi, miaka 8 sina mtoto, ukaniombea, ukaniambia niende ninunue Ribina, ukaiombea. Sikumaliza mwezi mmoja nikapata mimba. Sasa nilijifungua, niko na katoto kasichana sijui kanaitwa sijui nani. Lakini sasa mtumishi wa Mungu, shetani naye halali. Nikasikia hapo amesema shetani halali, kuna jambo.
Yes.
Hapo amesema shetani halali, kuna nini?
Kuna jambo.
Kaniambia sasa tumeraswa Kenyatta. Mtoto anaongezewa maji, oxygen. Kako ICU, na vile nimeona kameanza kukufa, miguu imeanza kubadilika ya blue. Mtumishi, sasa ni wakati.
Anakumbuka mtumishi.
Hata aliniambia namba yangu alitafuta TikTok. Alitupa manake alipata mtoto aliyetaka. Iko wakati mtatafuta wachungaji na hamtaona. Wewe zoea tu. Puuza tu. Iko wakati mtatafuta ambao ameitanishwa na jina la Mungu.
Yes.
Huyo tu mliyekataa, huyo mliyetenga mkaongea mabaya yake, huyo tu mlipiga na mawe, huyo simu hazitaingia.
Yes. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na kuna mahali upende usipende, lazima mchungaji atahitajika.
Amen.
Mimi sijaiona mwizi akizikwa na mwizi mwenzake. Wewe umeiona?
Hapana.
Umeiona harusi ya mwizi ikishikanishwa na mwizi? Tenie ndeta moishi. Nenda wewe unaona we?
Asa.
Ni harusi ya mwizi na anayeshikaniza ni mazishi ya mwizi na anayezikana ni Sasa ni yule mwizi mkubwa mkubwa ni yeye anazikana.
Ni mwizi. Mwizi.
Umewaiona? Mungu na atusaidie.
Amen.
Na naamini Mungu atasaidia kanisa lake.
Amen.
Bũrũri wothe wa Kenya.
Nchi yote ya Kenya.
Sema amina.
Amen.
Nithomerwo maandĩko macio nĩgetha ndutane.
Kitabu ni cha Hesabu 23 kuanzia mstari wa 8 inasema, nitawezaje kuwalaani hao ambao Mungu hajawalaani? Nitawezaje kuwashtumu hao ambao Bwana hakuwashtumu? Mstari ni wa 9. Kutoka vilele vya miamba ninawaona, kutoka mahali palipoinuka ninawatazama. Ninaliona taifa ambalo wanaishi peke yao, nao hawahesabiwi kama mojawapo ya mataifa. Ni nani awezaye kuhesabu mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli? Mimi na nife kifo cha mtu mwenye haki, na mwisho wangu na uwe kama wao. 11. Balaki akamwambia Balaamu, ni nini ulichonitendea? Nimekuleta ulaani adui zangu, lakini wewe badala yake umewabariki. Balaamu akajibu, je, hainipasi kusema kile Bwana anachoweka katika kinywa changu?
Aha.
Mstari ni 13.
Aha.
Ndipo Balaki akamwambia, twende pamoja mahali pengine.
Aha. Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ibuku rĩa Ndari mũrango wa 23.
Aha. Hawa ni wana wa Israeli. Salimia mwenzako mwambie wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Mungu aliwabariki akawainua kiwango ya kwamba anawatetea.
Amen.
Siku moja Baraki akataka Kuwalaani. Alipoona Israeli wanazidi kuongezeka, maandiko inasema ya kwamba akatuma watu waende kwa Balaam, manake Balaam alikuwa ni kama kuhani, Balaam alikuwa ni kama mganga, na ndani ya kinywa cha Balaam kulikuwa na baraka na kulikuwa na laana, na watu wote mpaka mfalme alikuwa anajua yeyote basi atakapobarikiwa na Balaam, hata mbingu itamuita mbarikiwe.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Yeyote atalaaniwa na Balaam, hata dunia yote itajua ya kwamba huyo mtu amelaaniwa na akalaanika.
Yes. Yes. Yes.
Sasa maandiko inasema ya kwamba Israeli amebarikiwa, Israeli ameinuliwa, hata Mungu anamtetea.
Yes. Yes. Yes.
Maanake maandiko inasema naye Balaamu akamjibu Balaki, hawa hawawezi laanika,
Laaniwa.
Hallelujah. Oh.
hawawezi wakaona mtu wa kuwashusha.
Yes.
Hawa ni wa Mungu kujichagulia.
Amen.
Yes. Kai, kuganwa ni kura.
Mm-hmm.
Mungu aliona watu, anasema hawa ni wangu kujichagulia.
Yes. Mm. Oh yes.
Hawa walizaliwa kama wamechaguliwa, hawawezi wakashushika, hawawezi wakalaanika,
Yes. Yes.
Mm.
hawawezi. Na kwa sababu walikuwa wengi, mpaka Balaam anaambia Balaki, wewe hauoni, si ufungue fuweke macho ile uone hawa watu hawawezi wakahesabika, manake ni kama mavumbi,
Yes. Mm. Yes. Yes.
Mm.
Amen.
ni wengi mno,
Oh yes.
Oh yes.
ni wengi
No.
No.
mno.
Hallelujah.
Kumbe Israeli alisikia Mungu akimtetea,
Yes.
Oh God.
alisikia Mungu akisema hawezi akalaanika,
Oh yes.
Yes.
alisikia Mungu akisema hawa ni wangu kujichagulia.
Yes. Kujichagulia. Oh yes.
Wakati huo Mungu akainua Nabii Musa kama vile ameinua mtumishi Samueli.
Amen. Yes.
Israeli badala wajue ni wakati wa kunyenyekea, waliposikia hata mbingu, hata Mungu mwenyewe anawasifu, hata Mungu mwenyewe anasema hawa ni wangu kabisa, hawawezi wakalaanika.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Hata Mungu anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna utasa ndani ya maisha yao, maanake tayari wameinuliwa, tayari wamebarikiwa, hakuna uchawi kwa Israeli.
Yes. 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 Oh yes.
Waliposikia hivyo,
Yes.
Amen.
God, oh God.
kasema sisi ni wale Mungu anasemaga
Mm-hmm.
Kweli.
sisi ni wake ndani, sisi tumechaguliwa ndani.
Barikiwa. Amen.
Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Wakakosa kutumia hekima.
Oh yes.
Mm-hmm.
Naye Balaamu akaambia Baraka, hawa wameinuliwa, ingĩhota atĩa
Yes. Mm-hmm. Amen. Yeah.
Nawezaje kulaani kile ambacho Mungu amebariki?
kũruma kĩrĩa Ngai arathimĩte? Ninaweza namna gani nikashusha kile Mungu ameinua?
Oh my God.
Aha.
Mũndũ ũtehĩirwo nĩ Mwathani-rĩ, niĩ ingĩmwĩhĩra atĩa?
Mũndũ ũteheirwo nĩ Mwathani ningĩkĩmwĩhĩra nakĩ? Ehe.
Nĩndĩramona ndĩ ndwaro cia mahiga igũrũ,
Ndĩramuona ndĩ kĩ? Ndĩ ndwaro cia mahiga igũrũ,
Ndaro-inĩ cia.
ndĩramacũthĩrĩria ndĩ irĩma igũrũ.
ndĩramacũthĩrĩria ndĩ irĩma igũrũ.
Nĩ rũrĩrĩ rũĩ atĩ nĩ rũrathime,
Tathikĩrĩria sasa hapo nataka ya kwamba usike vizuri.
Amen.
Balaamu anasema ya kwamba ni oh my God, ni watu wanajijua.
Yes. Amen.
Wanajijua ni watu waliyebarikiwa. Hivyo hata wao wanajua, hata wao wanajua ya kwamba wamebarikiwa, hata wao wanajua Mungu ako upande wao, hata wao wanajua hakuna uchawi juu yao.
Yes. Hey. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Uh-huh.
Amen.
Badala wanyenyekee, wakaanza kiburi, wakaanza maringo.
Yes. Yes.
Sisi ni wale, by the way, kwani hatujui? Sisi ni wale Israeli, wale wa Mungu hasa.
Eh.
Sisi ni wale hatuwezi anika.
Laanika.
Hata wao wanajua wamebarikiwa. Aha.
nĩ rũrĩrĩ rũĩ atĩ nĩ rũrathime gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ.
Aha. Nĩguo.
Andũ a rũciaro rwa Isiraeli nĩ aingĩ o ta rũkũngũ,
Yes. Nĩguo.
Nĩ ingĩ ta rũkũngũ.
nĩ aingĩ mũno matingĩtarĩka. Nĩndekwo ngue ta ũmwe wa andũ aya a Ngai.
Nĩ ingĩ mũno matingĩka atĩa?
Hawezi laanika.
Uga amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Kĩu nĩ Gĩkũyũ bũrũri wa Kenya.
Mm-hmm.
Yes.
Nĩ ingĩ, nĩ ingĩ matingĩtarĩka.
Ni wengi.
Eh.
Wengi hawezi hesabika.
No rĩrĩ Gĩkũyũ, ũyũ nĩ ũrathi.
Lakini Kikuyu, hii ni unabii.
Mwaga gũcokanĩrĩra mĩaka ĩroka ĩrĩ, mĩaka ĩroka ĩrĩ, Gĩkũyũ,
Kikosa kurejea miaka 2 na kucha. Miaka 2 na kucha. Kikuyu.
Gĩkũyũ magetha handũ mangĩhuhĩria.
Kikuyu watakuwa na tafuta mahali pa kupumukia.
Ona mũrakĩregire gũciara mũtũkia thũngũ nĩ twĩrĩ ũguo na rũrĩrĩ mũtirĩ naruo.
Tuwili tu. Kwa hivyo ukoo hamna.
Mũtiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere.
Hamjui nini naendelea.
No korwo Ngai amũteithie kũracũria maitho.
Labda Mungu awasaidie kufungua macho.
Oh Jesus. Ũndũ ũyũ wothe ũrona ũgĩthiĩ ũguo, nĩ kũrĩ ũndũ ũrauga.
Ili jambo wanaenda hivi. Kuna jambo la sema.
Ũndũ ũyũ ũrona thirikari-inĩ, kũrĩ ona ũndũ ũrauga.
Ili jambo naona kwenye serikali. Kuna jambo inasema.
Aha,
Balaki agĩkĩra Balamu atĩrĩ,
cokera hau atĩ rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime, wameongezeka sana.
nĩ rũrĩrĩ rũĩ atĩ nĩ rũrathime gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ.
Aha.
Andũ a rũciaro rwa Isiraeli
Andũ a rũciaro rwa Isiraeli nĩ aingĩ o ta rũkũngũ,
nĩ aingĩ o ta rũkũngũ, nĩ aingĩ mũno matingĩtarĩka.
nĩ aingĩ matingĩtarĩka.
Nĩ ndekwo ngue ta ũmwe wa andũ aya a Ngai,
Nĩ ndekwo ngue kuliko ni walaani, heri niachiwe nikufe kuliko ni walaani, wacheni nipumzike, yani nikufe kwa amani
Yes. Nipe. Yes.
Oh God.
kuliko,
Ni walaani.
Wala.
manake hawawezi
Kulani.
Laanika.
Oh Jesus.
wakalaanika.
Yes.
Aha,
ndekwo ngue na thayũ ta mũndũ mũthingu. Balaki agĩkĩra Balamu atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wanjĩka? Ndĩrakũrehire gũkũ ũnumĩre thũ ciakwa.
umenitenda nini? Nilikuleta hapa.
Unilaanie.
Kuna mambo mawili nataka uielewe vizuri.
Yes. Amen.
Baraki anasema nilikuleta unilaanie maadui zangu, lakini wale watu wanaita maadui, kumbe tayari wao ni marafiki wa Jehova Mungu.
Yes. Amen. Zangu. Yes, ni wa Mungu. Oh yes.
Kwake ni maadui, lakini upande mwingine ni
Ni marafiki wa Mungu.
Marafiki.
marafiki wa Mungu. Kwako ni maadui, lakini kwa Mungu
Ni marafiki.
Marafiki.
marafiki. Aha.
Balaki agĩkĩra Balamu atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wanjĩka? Ndĩrakũrehire gũkũ ũnumĩre thũ ciakwa, no ũrĩa we weka nĩ gũcirathima wacirathima biũ.
Tuthie Gĩthweri 23:20. O hau hesabu.
Inasema, nimepokea agizo kubariki, amebariki, nami siwezi kubadilisha. Haijaonekana bahati mbaya katika Yakobo, wala taabu katika Israeli. Bwana Mungu wao.
Anzia tena Deacon.
Inasema kwamba nimepokea agizo kubariki,
Ehe. Nimepokea agizo kubariki, amebariki,
amebariki, nami siwezi kubadilisha.
nami siwezi kubadilisha.
Haijaonekana bahati mbaya
Hebu sikia, haijaonekana bahati mbaya
katika Yakobo,
katika Yakobo. Ndani ya Yakobo hakujapatikana. Jehova anapochunguza hakujapatikana habari mbaya. Aha.
wala taabu katika Israeli.
Wala taabu ndani ya Israeli.
Bwana Mungu wao yu pamoja nao,
Bwana Mungu wao yu pamoja na wao.
nayo sauti kuu ya mfalme imo katikati yao.
Aha. Aha.
Mungu aliwatoa kutoka Misri,
Mungu aliwatoa katika Misri.
wao wana nguvu za nyati.
Wao wako na nguvu kama za nyati.
23.
Ehe.
Hakuna uchawi dhidi ya Yakobo,
Hakuna uchawi dhidi ya Yakobo,
wala hakuna uaguzi dhidi ya Israeli.
ala hakuna uchawi juu ya Israeli.
Sasa litasemwa kuhusu Yakobo
Sasa itasemwa katika Yakobo na Israeli,
na Israeli, tazama yale Mungu aliyotenda.
tazama yale Mungu ambayo ametenda.
Taifa alilainuka kama simba jike.
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Niĩ-rĩ, njathĩtwo ndathimane,
Ũyũ nĩ Balamu ũrera Baraki.
Huyu ni Balaamu na Balaki.
Ndani ya kinywa changu kuna mambo mawili.
Yes.
Kuna laana na kuna baraka.
Amen.
Lakini kwa sasa, kile kimewekwa ndani ya kinywa changu ni kubariki tu.
Yes. Amen. Kinywa
Hata mimi najaribu sana kuwalaani, na nikienda kuwalaani napata ni baraka inatoka kwao, na nikienda kuwashusha napata kuna nyota ya kuinuliwa na kung'aa inatoka ndani ya kinywa changu.
Oh yes.
Oh Jesus.
Njathĩtwo ndĩmarathime
Nimeambiwa niwabariki.
na ndirĩ na ũndũ ingĩka.
Hakuna jambo naweza tenda.
Aha,
niĩ-rĩ, njathĩtwo ndathimane, na Ngai arathimana niĩ ndingĩhota kũgarũra.
Yara.
Ngai arathima gũtirĩ kĩ.
Hakuna ambaye anaweza laani.
Aha, tũthiĩ.
21. Ngai ndarĩ ũũru onete harĩ Jakubu,
Mũndũ wothe nĩ andore.
Mtu yote anitazame.
Lengo ya adui.
Yes.
Ngai gũtirĩ ũru onete.
Mungu hakuna ubaya ameona.
Uga ameni.
Amen.
Sema amen.
Gũtirĩ kĩ.
Hakuna ubaya.
Ũru onete.
Sasa hata Mungu anasema, kwa nini walaani? Mungu anatafuta, lakini hakuna ubaya, hakuna chuki, hakuna fitina, hakuna matusi yamepatikana juu na ndani ya Yakobo.
Aoni. Yes.
Aha, sokera hau.
Ngai ndarĩ ũũru onete harĩ Jakubu,
Ngai ndarĩ ũru kĩ?
One.
Onete.
Ũguo Ngai nĩaroraga.
Kwa hivyo Mungu tazama.
No arauga gũtirĩ kĩ?
Oru one.
Asema haoni ubaya.
Gũtirĩ ũru onete.
Hakuna ubaya ameuona.
Eh.
Aha.
kana akona thĩna harĩ Isiraeli.
Kana akona thĩna thĩinĩ wa Isiraeli.
Mwathani Ngai wao arĩ hamwe nao.
Arĩ hamwe nao nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ thĩna onete.
Yes.
Hakuna tatizo, hakuna chuki, hakuna vita.
Ameona. Yes. Yes.
Ameona ndani.
Aha.
Amen.
Sasa hapo tu kumbe shetani alisikia, oh, kumbe Mungu ako upande wao kwa sababu hakuna makosa ameona ndani ya Israeli.
Yes. Okay. Oh yes.
Kumbe Mungu anawapigania vita kwa sababu hakuna chuki ameona ndani ya Yakobo.
Yes. Oh yes.
Shetani akaanza kutafuta jambo la kuonekana. Si Mungu anasema hajaona, hajaona chuki, hajaona vita kwa Yakobo.
Mm. Mhm.
Shetani akaanza kutafuta jambo, jambo litafanya Mungu aseme sasa nimeona, manake Mungu ako ndani yao, manake hakuna ubaya ameona
Mhm.
Yes.
ndani ya Israeli. Cokera rĩngĩ hau,
Ngai ndarĩ ũũru onete harĩ Jakubu, kana akona thĩna harĩ Isiraeli.
ndarĩ ũru onete
Nĩguo.
kana akona thĩna kũrĩ Isiraeli.
Mwathani Ngai wao arĩ hamwe nao.
Mwathani Ngai wao e hamwe kĩ?
Now,
Nao.
E hamwe nao nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ gũtirĩ
Kwa kuwa hakuna ubaya.
Ũũru onete.
ũru onete thĩinĩ
Ubaya ameuona ndani
Wa Isiraeli.
wa Isiraeli.
ya Israeli.
Kwa nini Mungu ako upande wako?
Yes.
Manake hajaona chuki, hajaona vita.
Yes.
Ndiposa ukimuita anaitika.
Oh yes. Amen.
Lengo ya adui
La adui.
oh God.
ni kuhakikisha kĩrĩa Ngai onaga
Mhm.
Kile Mungu anachokiona sicho Mungu atakuwa akikuona.
tikio Ngai arĩonaga. Aha.
Ũcio nĩwe moimbũraga atĩ nĩ mũthamaki wao.
Ũcio nĩwe wekaga atĩa?
My
Moimbũraga.
Wanataja.
Maumbũraga nĩwe mũthamaki wao.
Amen.
Tũthiĩ.
Ngai nĩamarutire bũrũri wa Misiri, amarũagĩra ta ndegwa ya gĩthaka.
Aha. Aha.
Amu gũtirĩ ũhoro wa mĩthaiga kana ũragũri,
Cokera hau, gũtirĩ ũhoro wa kĩ?
Mami Taiga.
amu gũtirĩ ũhoro wa mĩthaiga,
Hawa ni wa Mungu, mpaka Mungu mwenyewe anasema hata wachawi wakiandamana wajaribu kuroga Israeli, Israeli hawezi akarogeka.
Yes. Yes.
Manake juu ya Yakobo hakuna uchawi, ndani ya Israeli hakuna uganga,
Yes. Yes.
Amen.
hakuna.
Amen.
Oh God. Aha.
Hata waende wapi hawawezi wakaroga Israeli.
Yes. Amen.
Mungu aliwatoa Misri na kila wakati anapelekana
Kweli. Na wao.
Na wao.
pamoja na wao.
Amen.
Hakuna uchawi juu ya Yakobo.
Amen. Oh yes.
Aha.
amu gũtirĩ ũhoro wa mĩthaiga kana wa ũragũri ũngĩhũthĩrwo gũthũkia andũ a Isiraeli.
Ũngĩhũthĩrwo.
Inaweza tumika.
Ndũnjarĩria, ũngĩhũthĩrwo.
Gũthũkia andũ a Isiraeli.
Inaweza tumika kwa roga Israeli.
Israeli akajua mimi siwezi rogeka.
Yes. Wacha ni relax.
Mimi siwezi rogeka. Mimi
Siwezi.
Siwezi rogeka.
hata akijua hii mizabibu ni ya mganga, anaenda anachuna, manake anajua mimi siwezi rogeka.
Yes. Yes. Anakula. Siwezi rogeka. Oh yes.
Hata akiona mahali kumeandikwa mbwa kali, bado ataingia, manake anajua yeye hawezi rogeka.
Yes. Hawezi kuliwa.
Hata akijua mahali kuna mchawi hawezi akaogopa, manake anajua
Yes.
Yes.
hakuna uchawi juu ya Israeli.
Nimebarikiwa.
Israeli. Kweli.
Oh yes.
Mhm.
Badala atumie ile neema vizuri, badala atumie upako vizuri,
Amen.
Kweli.
Yes.
badala anyenyekee kwa Mungu kumpa nafasi.
Yes. Yes.
Wengine wanarogwa wanarogeka, wengine wanafungwa
Yes.
Yes.
wanafungika, na Mungu anasema hakuna uchawi.
Hey. Juu ya Israeli.
Badala atumie hiyo neema vizuri, alianza maringo.
Amen. Oh yes.
Mhm.
Halo?
Hello.
Hello.
Alianza nini?
Maringo.
Maringo.
Alianza maringo.
Oh yes.
Ni wale watu wako na pesa wanakuambiaga anaweza nia gũkũgũtha na akũrĩhe.
Takupiga na kulipe.
Halo?
Hello.
Wale nakuambiaga kwamba no akunyitithia gũikie njera na akũrĩhĩre mũtu.
Naweza kukamata kutie ndani na kulipia unga.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nataka kila mtu anitazame.
Amen.
Maandiko imesema hawawezi wakalaanika, manake hakuna ubaya Mungu ameona kwa Israeli.
Amen. Yes. Oh yes.
Sikatai unataka walaaniwe, lakini Mungu hawezi akakubali, manake hajaona chuki ndani ya Israeli.
Yes. Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Na sasa Mungu aliwatoa Misri na amekuwa akiwatetea, manake wamekuwa wangwana, wamekuwa watakatifu, wamekuwa watu wa mcha Mungu.
Yes. Yes.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Waliposikia Mungu anawatetea, Mungu anasema hawa ni wangu kuchagua, hawa hawawezi wakazimika.
Yes. Amen. Yes.
Hakuna mtu anaweza akazima mataa yao.
Oh yes. Amen.
Yes.
Badala wanyenyekee,
Yes.
Yes.
wadumishe kibali, wadumishe neema,
Aha.
Yes.
wakaongozwa na kiburi.
Kweli.
Tuthie
Andũ mekuuga ũhoro wa Isiraeli atĩrĩ,
andũ mekuga ũhoro wa Isiraeli ũũ,
ta rora ũrĩa Ngai ekĩte.
ta rora ũrĩa Ngai ekĩte.
Rũrĩrĩ rwa Isiraeli rũtariĩ ta mũrũthi.
Rũrĩrĩ rwa kĩ?
Rwa Isiraeli.
Ndũnjarĩrie rũtariĩ ta kĩ?
Ta mũrũthi.
Nafanana kama simba.
Kinya hau tũthiĩ 25. Hesabu 25 ĩmwe.
Inasema
Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ta ndora. Hau nĩho ũhoro kĩ?
Hapo ndipo neno lipo.
Hau nĩho.
Ũhoro ũrĩ.
Sasa makosa,
Yes.
kwa nini Baraki anataka Israeli walaaniwe?
Mm-hmm.
Manake wako kwa nchi yake na wanakula kama farasi.
Yes. Yes.
Wanakula.
Sana.
Walipoanza kuzaana akaona hii, na akaambiwa na watu, hawa watu na unakumbuka kwamba ni wageni, utajaribu kuwatoa huku
Mm.
Kweli.
na manake watakuwa wengi kuliko watu wako.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ndiposa maandiko inasema ya kwamba Baraki anataka walaaniwe,
Aha.
Yes.
washushwe, wakose kuendelea.
Mm.
Kweli.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu alisikia vizuri Baba wa mbinguni akisema hawawezi laanika,
Yes.
We.
akasema okay, okay, hakuna uchawi juu yao,
Amen.
Oh yes.
hakuna uganga juu ya Israeli.
Kweli.
Amen.
Mfalme na shetani wakafanya mkutano.
Aha.
Mm.
Manake shetani anatafuta ubaya ataleta kwa Israeli ili Israeli walaanike.
Kweli. Aha. Waranike.
Baraki na shetani wakakunywa kahawa, wakatengeneza deal.
Yes. Kweli.
Aya tioge gutukira.
Amen.
Aya ke.
Tioge gutukira.
Si werevu kutuliko.
Ukiona vijana wote wa Israeli, wote walikuwa watu wa mcha Mungu, walikuwa watakatifu.
Yes. Yes. Amen.
Ndiposa Mungu anawatetea.
Yes.
Manake vijana wakishikana mikono wanaita Mungu anashuka.
Mm. Anashuka.
Manake kwa mikono yao hakuna damu, kwa mikono yao hakuna maafa, hawajaua mtu.
Hakuna damu. Yes. Eh.
Ni vijana watakatifu, ni wasichana watakatifu, wako na miaka 30, lakini kama hawajaolewa, hawajajua aina ya mwanaume.
Watakatifu. Watakatifu. Oh yes. Amen. Yes. Mm. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sasa wameingia
Yes.
Yes.
katika nchi
Aha.
Mm.
ya Baraki, watakatifu.
Kweli.
Ndiposa Mungu anasema hawa ni wangu kujichagulia, hawawezi rogeka hawa.
Amen. Amen.
Kweli.
Yes.
Hapana, mchawi akiinuka atakufa.
Mm.
Yes.
Yes.
Manake Mungu aliona katikati yao utakatifu.
Oh yes. Mm.
Tuthie Gĩthweri dikoni.
mstari wa kwanza inasema, Israeli alipokuwa akikaa Shitimu,
Israeli alipokuwa akikaa Sitimu, Sitimu ni kwa nani?
Shitimu. Mji wa Moabi.
Ni kwa Baraki.
Yes.
Ni Baraki yako huko.
Mm.
Walipokuwa wakikaa huko,
Yes.
wanaume wa Israeli walianza kuzini.
wanaume wa Israeli walianza nini? Walianza kuvutiwa na tamaa, macho yao ikafunguliwa na shetani, wakaanza kuona warembo. Na hapa ndio shetani na
Aha.
Aliwakamatia.
Baraki walikunywa kahawa.
Yes.
Hebu nisikize.
Yes.
Sasa warembo hivi wasichana na wako na miaka 30, wengine 40. Hata kuna mtu amewahi waambia mambo. Hawa vijana ni watakatifu. Shetani na mfalme wakatengeneza deal.
Mm.
Kwa sababu Israeli hajui mambo ya disco, hajui mambo ya muziki,
Kweli. Kweli.
Yes.
hajui mambo ya reggae.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Hajui mambo ya bash, hajui mambo ya nini.
Aha. Ya bash.
Akasema hizi neno nĩ mbũri cia gĩcagi.
Mm-hmm. Hawajui.
Matiũĩ rwĩmbo.
Hawajui wimbo.
Mfalme akaambiwa na shetani, tengeneza muziki, tengeneza disco, tengeneza sherehe.
Yes. Mm. Disco. Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Tengeneza sherehe.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba Waisraeli wakaitwa wakaambiwa, na siku fulani kuna sherehe, na siku fulani kuna wimbo.
Yes. Yes.
Walipofika kwa muziki wakaanza kuvutiwa na wale wasichana.
Amen. Yes. Mm.
Manake mfalme alitangaza wasichana wote wa kwake wavae miniskirt.
Yes. Mm. Mm.
Warembo wote, warembo wote, warembo wote wakatafutwa, wakaambiwa wavae
Yes. Mm. Yes.
Nguo fupi.
Miniskirt. Oi, Jakubu rĩ, nĩ oĩ rũrũ?
Yakobo anajua haya.
Nĩ arĩona rũrũ?
Asa.
Ashaiona hivi.
Jakubu rĩ, arĩona kũgũrũ?
Yakobo ashawaiona mguu.
Nonaga o thũng'wa ya mwarĩ wa nyina.
Na anaona pale chini Ya pale ya ndugu yake.
Tondũ Isiraeli mekagĩra nguo ndaihu,
Kwa kuwa Israeli walivalia nguo ndefu.
haungeona matiti yao.
Yes.
Hivi Israeli wote wamelelewa kutoka kawe kadogo hata hakawezi ona gatingĩririkana nyondo ya nyina ĩhana atĩa.
Yes. Ajui titi ya mamake inafanana namna gani.
Harĩa anona nyina na mwarĩ wa nyina
Mahali aliona tu na ndugu yake na mamake ni pale
nĩ thũng'wa.
Aha.
chini.
Na wale wameletwa wakaambiwa wavae vizuri makeup na wavae miniskirt.
Nguo fupi.
Yakobo amewahi ona hivi.
Hapana.
Yakobo tu kufika kuendewa pale kusalimiwa, alipatwa tu na kizunguzungu. Ndariona mkai, hajawahi ona.
Hajaiona hivi.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kumbe waliwekwa kwa mtego.
Tego.
Maana maandiko inasema ya kwamba gũgĩthondekwo ndasi.
Kukawa na muziki.
Walipokuwa wimbo umefunguliwa, sema amina.
Yes. Kabisa. Amen.
Amen.
Vijana wamekuwa ni watakatifu.
Yes.
Agathiĩ agokerio nĩ mũirĩtu, akambia kũinio rwĩmbo.
Anaenda na amsho na msichana. Anatingishwa hapo.
Mũthe tiga gwĩkĩgia, agĩthiũrũrũkagia ũguo.
Akizungushwa tu.
Ene rwĩmbo.
Hii ni wimbo.
Sema amina.
Amen.
Israeli wakaanza kuzunguzwa, wakaanza kucheza wimbo na wale wasichana wa maraya.
Yes. Kabisa.
Yakobo ni aliona rũrũ?
Ajui hiyo.
Asa.
Hajaiona hivyo.
Eh? Jakubu ni aliona rũrũ?
Acha.
Yakobo hajaiona yale.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Mũirĩtu nĩ wa Isiraeli.
Msichana ni wa Israeli.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Atũrĩte Mwathani arogocwo.
Meshi Bwana asifiwe.
Akumia Mwathani.
Bwana atukuzwe.
Jesu nĩ mũrĩithi.
Yesu ni Mwokozi.
Rwĩmbo rũkĩinwo, akĩambia kũinio, agĩkagwo he nĩ arĩona rũrũ.
Wimbo ukaendelea. Kaanza kuzungushwa. Hajaiona hivyo.
Aca. Mũirĩtu ũcio kwĩ handũ anyitirwo,
Msichana kuna mahali alikamatwa.
akĩigua kizunguzungu, Kiingereza, kimombo.
Oh, guy.
Ni shetani anatafuta makosa na dhambi ndani ya Israeli.
Yes, nafasi ya kuwateka. Ya Israeli.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Ĩndũ thome rĩngĩ Gĩthweri.
Jesus.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu,
Aha.
Israeli alipokuwa akifanya nini?
Akikaa Shitimu.
Ishi
Aha.
wanaume wa Israeli walianza kuzini.
Sikia, wanaume wa Israeli walianza kufanya nini?
Kuzini.
Walianza kuzini, walianza ukahaba na wasichana wa mataifa. Manake walianza kuonyeshwa cheo, wakaanza kuona miguu, wakachotwa.
kabisa.
Guy.
Jana mwenye alikuwa anasema Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mambo imebadilika.
Yes.
Sasa sio hivi. Sasa ni aje mdunguya. Kinderori munegota.
Tunguye.
Kumbe ni shetani.
Kabisa.
Shetani ameingia. Sema amina.
Amen.
Nduthome dikoni.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu,
Na Israeli huyu ni nani? Ni Israeli mwenye Mungu anamtetea, mwenye Mungu anasema huyu ni wangu, mwenye Mungu anasema hawezi laanika.
Yes. Amen.
Ule ule tu.
Yes.
Mungu anasema ni mtu wa Misri.
Amen.
Huyu hawezi laanika.
Laanika. Oh yes.
Hebu tujiulize swali. Kwa nini hakuenda kufanya umaraya na msichana wa kwao? Manake wasichana wa kwao walikuwa na discipline, adabu.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Na hawangefika mahali wavae nguo za uchi.
Yes. Oh yes.
Oh,
Itegagwo na kiria yendete.
Inategwa na kile ambacho yapenda.
Tuthie dikoni.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu, wanaume wa Israeli walianza kuzini
Nataka tupelekane vizuri.
Israeli.
Wanaume
Wa Israeli
Waisraeli
walianza
kuzini.
na wanawake wa Kimoabu.
na wanawake wa nini?
wa Kimoabi.
Wa hiyo nchi. Manake mfalme aliwaambia Balaamu amekataa pesa zangu, nendeni mukavae miniskirt na
Yes.
Aha.
kila mmoja atapatiwa pesa. Na moke rwimbo.
Na mje msiki.
Moke rwimbo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kĩng'ora gĩthiĩ gĩtangathaga.
Na uking'ola ikaenda ikitangaza kuna muziki, kuna karamu, kuna melon, kuna kitu fulani.
Kwĩna rwĩmbo, kwĩna iruga, kwĩna meroni, kwĩna kĩna, andũ othe okai.
Watu wote njoo.
Ukumbuke Waisraeli ni wageni huku, ni wageni wakaitwa sherehe.
Yes. Hapa Moabi. Yes.
Halo, si uniangalie, wakaitwa sherehe, rwĩmbo rũkĩambĩrĩria.
Hello. Ehe. Yes. Wimbo ikaanza.
Sasa mpaka wanaume wa Israeli wanashindwa, he, Tarĩ ngoma. Kwa nini hawa wako uchi? Kwa nini wako Manake wasichana wa huko wamevaa vibaya.
uchi? Sana.
Matiti yote iko nje, wamevaa miniskirt. Ikafika mahali saa 9.
Yes.
DJ wa wakati huu akasema ikibaba sana wapi duru, stima shwe ikazimwa. Stima ikazimwa. Kabla mataa ya kishwe. Ugaimeni. Kila kijana wa Israeli alikuwa amekamatwa na maraya wa huko. Na ni rwimbo, ni rwimbo, ni rwimbo, ni rwimbo. Ugaimeni.
Sema amen.
Wakafika mahali wakaanza kuanguza.
Yes.
Kumbuke ya kwamba Israeli hata kama amechaguliwa na Mungu bado ako na hisia.
Yes.
Ako na nini?
Ako na hisia.
Maandiko inasema ya kwamba wakaanza kutamani.
Yes.
Hey, ndona Wangari witũ we.
Tena
Ndirĩ ndona Wambui witũ Yesu we. Ndirĩ Ndona.
Sijaiona.
Amefika mahali ni kama drama, ni kama video. Hajawahi ona mapanja ya sister yake. Na sasa mapanja zote ziko nje. Ma KCC ciothe ciĩ nja. Uga amen.
Amen.
Wakati stima ilifunguliwa, wacha wimbo ifanye nini? Na kwa sababu lengo ya adui, kila mwanaume Muisraeli akakamatwa na maraya.
Yes.
Akapelekwa mahali na hapo nyuma, wakaguzana wakaguzana, dhambi ikaingia.
ikapatikana,
Jesus.
Wale wasichana walikuwa na wanakaa watakatifu na kiremba. Kabla stima irudi, kiremba gĩatetwo nginya Karioko.
Kiremba ilikuwa imetolewa.
Sema amina.
Amen.
Kiremba kĩarĩ kĩrute na mabiriri macio make magataruranio.
Emba imetolewa Na hizo nguo zikataruliwa.
Afanye nini? Ukumbuke kwamba hata akipiga nduru hakuna mtu wa kumuokoa, manake ya kwamba wale moshoro Mfalme akahakikisha hawa watu wanaitwa Israeli, hawa Mungu amekuwa akiwatetea akisema, na akahakikisha dhambi
Ilikuwa ni mchoro. imeingia.
Imeingia.
Jesus.
Alafu shetani akaenda kuogaoga Mungu. Sothereria. Urora uga ni aku.
Unasema ni wako. Angalia.
Ndurore Rebeka wone ndarĩ ona kĩ, rora Rebeka, rora.
Angalia
Nduga imeni njega.
Amen.
Dhambi ikaingia kwa Israeli. Mungu alipogonga akaambiwa, hey, ndurore Nduati wone ndarĩ ona kĩ.
Sione Duati ana chochote.
Ndurore Tito ndarĩ ona kĩ.
One ana chochote.
Uga amen.
Amen.
Haro rwimbo rũgĩthiĩ na mbere.
Wimbo ikaendelea.
Mungu akakasirika.
Yes.
Wale watu walisema ni watu wake. Akatuma malaika wa kifo akasema kata kata ua. Manaka dhambi Imeingia kwa Israeli.
imeingia.
Tuthie dikoni.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu, wanaume wa Israeli walianza kuzini na wanawake wa Kimoabu ambao waliwaalika kushiriki.
Sikia, walifanya nini?
Waliwaalika.
Wewe ndũthikĩrĩrie na nĩnyendaga mũndũ ũraikara ta aranyita. Uga amen.
Amen.
Mũndũ ũraikara ta areka atĩa?
Nakaa ni kama ameshika network.
Halo.
Hello.
Ũtige gũikara ũguo ta ũkire kĩama.
Usikae ni kama ulikuja chama.
Tera ũcio ũngĩ no nginya raini ĩkorwo igũrũ ũguo.
Lazima laini ikuwe juu.
Halo.
Hello.
Nĩgetha ũthiĩ ũrire mũthuri waku tũthomire ata augire mũtu nĩ ũkũgwa. Ati kwa sababu alifanya nini? Sirudia hapo Deacon.
Ambao waliwaalika kushiriki.
Ambia mwenzako walialikwa.
Walialikwa.
Hivyo chunga sana wanaokualika.
Yes.
Chunga sana hizo sherehe. Chunga sana hizo baby shower. Chunga, jihadhari sana.
Yes.
Jihadhari sana. Hizo zinaitwa na kikaba cha adhi. Jihadhari Sana.
sana.
Na ndiposa huwa nawafundisha.
Yes.
Usizoee kwenda kwa kila mtu kwa sababu amepika ukule. We, oye thĩnjĩirwo kĩ? Oye ciathĩrĩirio kĩ?
Unajua imechinjiwa nini?
Walikaribishwa, waliambiwa karibuni za tuko na sherehe. Walikaribishwa.
Kweli.
Sikia.
Yes.
Kabla Balaam alaani Israeli, anaenda kuuliza Mungu.
Amen.
Sasa kwa nini Israeli alipokaribishwa katika ile karamu, kwa nini hakuuliza Mungu?
Yes. Oh yes.
Kwa nini Israeli akajiongoza? Kwa nini Israeli akajiingiza kwa mambo asiye yajua?
Oh yes.
Halo?
Hello.
Kwa nini hakuuliza Mungu? Tushokere dikoni.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu, wanaume wa Israeli walianza kuzini na wanawake wa Kimoabi ambao waliwaalika kushiriki katika kutoa kafara kwa miungu yao.
Ambĩrĩria rĩngĩ.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu,
Kumbe ile nyama wanakula, kumbe ile ng'ombe, kumbe ni ya kafara.
Yes.
Hey, kumbe zile ng'ombe wanakula Kumbe ni za kafara.
Ya miungu.
Kumbe hata ukiona kuna melon, hata ukiona kuna matunda aina zote, kumbe ibada ilikuwa ni ya nini?
Yes. Yes. Ya miungu.
Ilikuwa ni kafara.
Zinatolewa.
Israeli na wao waliposikia kuna choma, wakavulika
Yes. Kabisa.
Wakachotwa na tumbo. Sema amina.
Amen.
Tuthie ndikoni na tũrathiĩ kahora wega. Ehe.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu, wanaume wa Israeli walianza kuzini na wanawake wa Kimoabu ambao waliwaalika kushiriki katika
Nataka tuende vizuri. Ambao walifanya nini? Waliwaalika
kutoa kafara.
Katika kutoa kafara. Niko na swali.
Aha.
Waisraeli wakiitwa waliambiwa ni kafara inatolewa?
Hapana.
Waisraeli wakiitwa waliambiwa ni miungu zingine?
Hapana.
Waisraeli wakiitwa chadhe waliambiwa?
Hapana.
Sema amina. Lakini kwa sababu ya tamaa na kukosa nguvu ya maombi na kukosa kuuliza Mungu, walijipeleka.
Yeah.
Maiguĩte kũrwĩmbo rwĩna DJ.
Sikia wimbo iko na DJ.
Chungu chungu chungu. Au nĩ marĩ maigua ũguo.
Washaisikia vile?
Na kwamba tũrĩte mainĩte rĩrĩa Jesu agoka agakora kĩ? Agakora twana. Mainaga ũguo.
Naishi tu kuimba vile.
Halo.
Halo.
Ĩ magathira mwĩko gĩothe cua moyo ũguo. Lakini hapo wamesikia baka ikibaba sana wapi nduru. Mchiki mchiki DJ. Marĩ maigua mwagoyo.
Washaisikia hiyo raha.
Wakavutiwa na mambo ya dunia.
Yes.
Bila kujua wametegwa, bila kujua wamewekewa mtego, bila kujua watanaswa.
Kabisa.
Jesus.
Walikaribishwa vizuri sana.
Sana.
Karibu sana dada Sara.
Kweli.
Karibu sana ndugu Ibrahim. Karibu sana.
Kabisa.
Wakaulizwa baka ataanzia na food ama fooding.
Ama matunda ama fooding.
Maji moto.
Halo.
Halo.
Ũraigua atĩa?
Unahisi namna gani?
Kwamba kunywa tũmaĩ kana gathoda.
Takunywa maji ama kinywaji.
Hawakujua.
Walikuwa
Shetani ameketi chini. Kumbe ni mtego wamewekewa. Wanaswa wajimalize
wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Oh my God.
Na vile unapenda kutembea. Na guta ndakwĩtũkĩrwo na maũndũ.
Ndio vile upendi kupitwa na mambo.
Sema amina.
Amen.
Athuri.
Wazee.
Wahũrwo na mũthuri mũrata waku.
Kipigiwa na mzee mwenzako.
Unapata ni wakati ya kwamba nyama inakatakata usiume. Haujui ilichinjiwa nani? Haujui ilichinjwa kwa sababu ya nini? Haujui damu ilimwagwa kwa sababu ya nini? Kama tuko pamoja sema oh yes.
Yes.
Oh yes.
Sema oh yes.
Oh yes.
Na Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ufungue macho ya kiroho.
Kabisa.
Aisraeli, kumbuka ya kwamba hata Balamu alikuwa ameambia Baraki, hawa hawawezi laanika.
yes, Oh yes.
Labda wakosee Mungu wao, wajirani wao wenyewe kwa wenyewe.
Oh yes.
Tuthie dikoni.
Ambao waliowaalika kushiriki katika kutoa kafara kwa miungu yao.
Kwa miungu yao.
Watu wakala na kusujudu.
Sikia. Dodole. Watu wakafanya nini?
Wakala na kusujudu.
Watu wakala na kufanya nini?
Na kusujudu.
Sasa watu wote wamekula.
Yes.
Israeli amekula.
Yes.
Na kwa sababu amekula, anajua kwa nini zilichinjwa.
Hasha.
Anajua kwa nini amealikwa.
Hasha.
Anajua chapati zimepikwa kwa nini.
Hasha.
Akawa amejitega, ameingia box.
Yeye mwenyewe.
Aha.
Kafara kwa miungu yao, watu wakala na kusujudu mbele ya miungu hii.
Sikia. Aha.
Mstari wa 3.
Aha.
Kwa hiyo Israeli akaungana katika kumwabudu Baali wa Peori.
Thikĩrĩrie. Israeli akafanya nini?
Akaungana.
Balamu alisema hawa hawawezi laanika. Hao ni wa Mungu. Mfalme akaketi chini na shetani akasema ya kwamba tutachora, tutawatengenezea muziki, tutatengeneza disco. Na maandiko inasema wakakula, wakajipata wameinamia miungu za Baali. Na maandiko imesema ya kwamba wakakubali kuungana pamoja na wao. Sasa wameanza kukataa Mungu wao. Wameanza kuabudu miungu za Baali. Sema amina.
Amen.
Aha.
Kwa hiyo Israeli akaungana katika kumwabudu Baali wa Peori.
Kwa hiyo Abokinye hau. Ni watu wa Baali wameungana na Israeli ama ni Israeli ameungana na watu wa Baali?
Israeli ameungana na watu wa Baali.
Israeli ndio wameungana.
Kwa nini Israeli achotwe kuliko awachote wakuje kwa Mungu? Mambo ni mangapi?
Mawili.
Mawili.
Wakuvuta waende na wewe ama wewe uwavute uingize kwa Kristo.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Hiyo ploti unakaa haujui kama mwenyewe ni wa devil worshiper.
Aha.
Hiyo ploti unakaa haujui kama hizo paka ni za mwenye ploti.
Kweli.
Hiyo ploti unakaa haujui imetolewa kafara mara ngapi.
Kweli.
Mambo ni mangapi?
Mawili.
Maombi yako ibadilishe wale wanakaa kwa ploti.
Aha.
Yes.
Ama kafara zao zikubadilishe uwa join katika ufalme wa giza.
Oh yes.
Marafiki wako ni nani? Mwĩranaga atĩa nao?
Mnaambiana nao nini?
Rĩrĩa mũgũcera mwĩranaga atĩa?
Wakati mnapotembea mnaambiana nini?
Twathiĩ dikoni.
Kwa hiyo Israeli akaungana katika kumwabudu Baali wa Peori, hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao.
Kwa hiyo Na usisahau ni Israeli ambao Mungu alisema hawa ni wangu.
Yes.
Na hakuna uchawi juu ya Israeli. Twathiĩ dikoni.
Bwana akamwambia Musa,
Aha.
Rudi hapo nyuma kidogo.
inasema kwa hiyo Israeli akaungana katika kumwabudu Baali wa Peori, hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao.
Gogaoga mwenzako mwambie hasira ya Bwana ikawaka juu yao.
Hasira ya Bwana ikawaka juu yao.
Hasira ya Bwana ikawaka juu yao.
Mbeleni maandiko ilikuwa imesema kwa sababu hakuna mabaya Mungu ameona ndani ya Israeli. Hakuna chuki, hakuna dhambi Mungu ameona.
Oh yes.
Sasa niko na swali. Sasa ameona ama hajaona?
Aje.
Ameona.
Dhambi inaonekana ama haionekani?
Inaonekana.
Makosa inaonekana ama bado?
Imeonekana.
Inaonekana.
Mungu alipoona, na nimekuambia aliambiwa na shetani angalia watu wako.
Aha. Waone sasa.
Rora. Rore ndugu Ibrahimu ndarĩ onaki. Mũrore. Na nĩwe ũtongoragia kwaya. Ni mimi sioni vizuri. Ule ni dada Sara ma ainirie ũguo, ainirie ũguo, ainirie ũguo, ainirie ũguo. Maandiko inasema ya kwamba hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli.
Bwana akamwambia Musa, wachukue viongozi wote wa watu hawa,
Bwana akamwambia Musa, wachukue viongozi wote wa watu hawa, uwaue.
uwaue na uwaweke hadharani mchana.
Uwaue. Waue hata kama ni maelfu. Ni mimi niliwatoa Misri.
Kweli.
Nimekuwa nikisema hawa ni watu wangu.
Aha.
Waue. Wafanye wote mahali pamoja, waue. Uwa viongozi wote. Manake wao ndio waliruhusu Israeli waingie katika zile karamu za wale watu.
Kweli. Kweli. Aha.
Aha.
Wachukue viongozi wote wa watu hawa, waue na uwaweke hadharani,
Aha. Uwaue na uwaweke
hadharani
Hadharani.
Aha.
mchana peupe
Mchana peupe
Peupe.
mbele za Bwana, ili hasira kali ya
mbele za Bwana, ili hasira kali ya Bwana
Bwana iweze kuondoka kwa Israeli.
iweze kuondoka kwa Israeli.
Kwa hiyo Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, kila mmoja wenu lazima auawe, wale wanaume wenu walioshiriki katika kumwabudu Baali wa Peori.
Kwa hiyo aha, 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 walioshiriki katika kumwabudu Baali lazima wauawe.
Amen.
Ndipo mwanaume wa Kiisraeli.
Hebu niangalie. Kuna watu wanafika mahali wanazoea Mungu. Kuna watu wanafika mahali wanazoea mafuta. Kuna watu wanafika mahali wanazoea manabii, wanazoea mitume wa Bwana.
Kweli.
Sasa sikia, pale tu kwa Waisraeli kuna jamaa alikuwa na miaka zaidi ya 40 na amekuwa mtakatifu. Hey, rĩrĩa acemanirie na mwende rĩ, Ngai, Ngai, rĩrĩa acemanirie na Ndukũ,
Wakati alipopatana na mwende. Wakati alipopatana na Nduko,
mũthuri mũbĩrĩre ũrĩa abĩrirwo,
mzee vile alivyozungushwa.
ona ugire ũcio mwĩtaga Ngai wa gũtirĩ Ngai,
Sema hata wewe mnamuita Mungu hakuna.
aya nĩo mena Ngai,
Hawa ndio wako na Mungu.
aya nĩo mena kĩ?
Ndio wako na Mungu.
Mena Ngai.
Nĩ mwago wa kĩngoma ũrĩa onirio nĩ kĩhiki kĩrĩkũ?
Ni raha ya kishetani. Ile alionyeshwa na hicho kimwanamke.
Akafika mahali akaambiwa, azina kila unafungaga unaomba, huyo Mungu wenu ni bure. Kimzee kwa sababu kimeunga, kikaanza kudharau Musa, kikaanza kudharau mafuta.
Yes. Yes.
Hebu sikia vile maandiko inasema, soma Deacon.
Kwa hiyo kila mmoja wenu lazima auawe, wale wanaume wenu walioshiriki katika kumwabudu Baali wa Peori.
Kwa hiyo aha,
Ndipo mwanaume wa Kiisraeli.
sikia, mwanaume wa nini?
Wa Kiisraeli.
Wa Kiisraeli.
Mwanaume wa nini?
Wa Kiisraeli.
Kiisraeli.
Mwanaume wa nini?
Wa Kiisraeli.
Wa Kiisraeli.
Aha.
Ndipo Mwanaume wa Kiisraeli akamleta mwanamke wa Kimidiani.
Aha. Akafanya nini?
Kaleta
Akaleta
Sasa sio
mwanamke wa
mwanamke.
kujificha, hapana.
life.
Leo nakupeleka mchana. Wenye wivu wajinyonge.
Wajinyo.
Akachukua maraya. Na ni wakati Musa wanaomboleza, ni wakati wazee wanadondokwa na machozi, manake Mungu ametangaza maafa kwa Israeli. Lakini kwa sababu ya kwamba yeye alikuwa amekataa ama amekaa na Israeli, gĩkĩoya kĩhiki.
Amezoea.
Musa ako pale wakati anaombolesha na gĩtiaconokire, gĩkĩnyita mũhiki ũrĩa.
Hakuaibika. Shika ule mwanamke.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Okorwo kena mũtumia gĩtiga kĩamwĩra ũkanjetha ta ndege ya Malaysia, ngwetha kĩhiki kĩega understanding, kĩhiki gĩtungu kĩohete mũcũndũ. Uga ameni.
Amen.
Akĩoya kĩhiki kĩrĩa akĩambia gũthiĩ nakĩo, anampeleka kwa nyumba yake, na anataka watu wote waone ya kwamba haogopi.
Kachukua yule mwanamke. Anza kwenda na yeye. Waone. Haogopi.
Mchana Musa akiona,
Hatishiki.
Jesus.
na yule mtu ni mmoja wa wale Mungu alisema hakuna uchawi juu ya Israeli.
Yes. Oh yes.
Ni mmoja wa wale Mungu alitetea.
Yes.
Uliza mwenzako, kwa nini ulibadilika?
Kwa nini ulibadilika?
Badilika.
Muulize tena, kwa nini ulibadilika?
Mbona ulibadilika?
Kwa nini ulibadilika?
Muulize, ulibadilika kwa nini?
Badilika kwa
Kwa nini ulibadilika?
Ulibadilika kwa nini?
Tothie dikoni.
Ndipo mwanaume wa Kiisraeli akamleta mwanamke wa Kimidiani katika jamaa yake pale pale mbele ya Musa
Ndipo mwanaume wa Kiisraeli aha, pale pale tu mbele ya nini?
ya Musa.
wa Musa,
Sasa atabui mafuta. Ate mundu ni munabii, munabii wa gukua. Ndiragutwara uguo muthenya makionaga. Uga amen.
Amen.
Aha.
mbele ya Musa na mkutano wote wa Israeli
Mbele ya Musa na mkutano wote wa Israeli
Waisraeli.
walipokuwa wakilia kwenye lango
walipokuwa wakilia kwa lango.
la hema la kukutania.
Aha.
Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa kuhani Aroni alipoona jambo hili akaondoka kwenye kusanyiko,
Aha. Aha. Alipoona jambo lile akaondoka kwenye nini?
Kusanyiko.
Aha.
akachukua mkuki mkononi mwake,
Akachukua mkuki akioya itimo,
akamfuata yule Mwisraeli
akamfuata yule Mwisraeli ndani ya hema yake,
ndani ya hema, akawachoma mkuki wote wawili wakiwa pamoja.
Akawachoma mkuki wakiwa wawili.
Wote wote pamoja.
Hivyo alidunga mwanaume, mkuki ukaenda kama umefanya nini?
Umedunga mwanamke.
Umepasua, umedunga mwanamke. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu ya kuzoea Mungu walidungwa wote wawili, na maandiko inasema wakakufa.
Yes. Hapo hapo.
Jehova alipoona hivyo, Mungu akasema, noyo waro wa ithenya rĩakwa.
Yes. Nani wamepigana kwa sehemu yangu?
Mungu aliwatazama wakati wanarusha miguu wakufe.
Yes.
Mungu akasema, nimefurahia kwa lilo jambo limefanyika.
Hicho kitendo. Amen.
Mpaka maandiko inasema ya kwamba hasira ya Bwana ikapungua juu ya Israeli.
Zikapungua ya Israeli.
Lakini hata kama hasira inapungua, it is too late.
Imepungua bado. Late.
Kuna watu tayari walipatwa na maafa. Kuna watu bado walikufa kwa hasira zake Mungu.
Ni bado na macho ya Mungu.
Tothie dikoni.
Akawachoma mkuki wote wawili kwa pamoja, ukapenya kwenye mwili wa yule Mwisraeli na mwili wa yule mwanamke. Ndipo tauni iliyokuwepo dhidi ya Waisraeli ikakoma.
Ikakoma.
Mstari wa 9. Lakini wale waliokufa kwa hiyo tauni,
Sikia, sikia hapo, tunataka usikie waliokufa kwa sababu ya hiyo hasira ya Mungu
Njaa
walikuwa watu 24,000.
walikuwa watu 1,000.
24,000.
Wao tayari walikuwa wamekata roho. Na ukumbuke, sio lazima wawe walikata roho kwa sababu walikuwa katika lile kitendo. Hasira ya Bwana ilipokuja iliwamaliza wote. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hata kama hasira imepungua, andũ 24,000
Watu 24,000.
andũ acio nĩ makuĩte.
Wale watu wamekufa.
Ũndũ mũna uga amen.
Amen.
Sasa sikia, mfalme alihakikisha amegonganisha Israeli na Mungu wao.
Kweli.
Na hili jambo ndio linafanyika katika nchi ya Kenya. Mfalme alihakikisha ametenganisha Israeli na madhabahu yao.
Oh, Jesus.
Badala wakwende kwa Mungu aliyewaokoa, jameni, walienda wakaungana, wakatumikia, wakaabudu Miungu za Baali.
Yes.
Mungu akiona aliye waokoa. Tuthie.
Bwana akamwambia Musa, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa kuhani Aroni ameuguza hasira ya mbali na Waisraeli, kwa sababu alikuwa na wivu kama nilio nao kwa heshima yangu miongoni mwao, hata kwamba kwa wivu wangu sikuangamiza.
Bwana akamwambia Musa, Kinyia hau. Uga ameni.
Amen.
Tuthie Gikuyu nigetha turikie.
Na rĩrĩ, Aisiraeli maka kambĩ yao gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa, arũme a Isiraeli nĩmambĩrĩirie gũkoma na atumia a Moabi
Nĩmambirie gũkoma na atumia a Moabi arĩa marĩ kũu.
arĩa maarĩ kũu. Atumia acio nĩmameteire ndĩa.
Atumia acio nĩmameteire kĩ?
Ndia Iruga
Ah, ũka Kamau witũ nawe. Ũka, ũka.
Njoo, njoo kama wetu.
Ũka, ũmũthĩ ũka.
Leo tu.
Rwĩmbo nĩ rũrĩa chini kwa chini.
Wimbo ni ule.
Na hii siri yote ilikuwa na mfalme. Manake mfalme alisikia na akajua siri. Hakuna chuki, hakuna ubaya, Mungu ameona juu ya Israeli.
Ya Israeli
Hivyo nitawakosanisha na madhabahu yao, nitawakosanisha na Mungu wao, wajimalize wao
wenyewe.
wenyewe.
Aha.
Atumia acio nĩmameteire ndĩa magongona-inĩ kũrĩa ngai ya Amoabi yathathayagio. Aisiraeli magĩthiĩ makĩrĩa
Magĩka atĩa?
Makĩria.
Makĩria.
Rĩu nĩ ng'aragu marĩ nayo?
Aca.
Njaa walikuwa nayo.
Mũtinjokerie, nĩ ng'aragu yamatongoretie?
Ni njaa iliwaongoza.
Aca.
Nĩ githĩ to gũtũrĩka?
Nĩguo.
Si ni kuharibika tu.
Makĩrĩa.
Wakala.
Na tondũ mararĩa, andũ aya nĩ ageni, hata hawakujali kama wanaweza rogwa, walikula.
Hawa watu ni wageni.
Aha.
na magĩthathaiya ngai ĩyo yetagwo Baali ya Peori.
Na magĩthathaiya ngai ĩyo yetagwo Baali.
Mwathani akĩrakarĩrio nĩ Aisiraeli mũno.
Aha.
Agĩkĩra Musa atĩrĩ, oya atongoria othe a andũ a Isiraeli ũmorage mũthenya barigici mbere ya Mwathani.
Eh. Aha. Aha. Kinyia hau. Hii nilitabiri na nikasema ya kwamba
Yes.
ikinyire Mũkenya wothe na Mũkristiano.
Ifikie Mkenya na Mkristiano.
Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri wa Kenya,
Chochote kinachoendelea katika nchi ya Kenya.
na nĩkĩo mwambĩtie kuona mbara cia makanitha,
Ndiposa mwaona vita vya makanisa.
andũ megũtigĩrĩra nĩ mahũrithanio,
Watu watahakikisha mmepiganishwa,
mamenithanio na Ngai wao, tondũ ta ithuĩ Kenya, hinya witũ umaga kĩrĩma-inĩ,
mkosanishwe na Mungu wenu. Kwa kuwa kama sisi Kenya, nguvu yetu yatoka mlimani.
Nĩguo.
hinya witũ umaga kĩgongona-inĩ.
Nguvu zetu zatoka madhabahuni.
Kenya ni watu wa mcha Mungu.
Yes.
Yes.
Na kuna watu watahakikisha.
Yes.
Watu wengi wamechukia makanisa, wamechukia kuhani, wamechukia madhabahu.
Kabisa.
Watu wawekwe mahali pamoja, wawekwe tu, wawekwe tu. Alafu kwa sababu ya kukosa kujua, watukane madhabahu yao, yatukane makuhani wao, waonyeshwe wahubiri wao vile ni wabaya, vile ni wakora, ni kahaba, ni wachawi.
Yes. Yes. Watukane. Wabaya, hawafai.
Wafike mahali. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yes. Walaani Mungu wao, walaani madhabahu, ili
Yes.
Yao.
kutakapoharibika watakosa mahali pa kukimbilia.
Wakose wa kuwatetea.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Wakati kitaumana watakimbilia wapi?
Yes. Kuna.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na walikataa madhabahu yao, waligonganishwa na makuhani, waligonganishwa na manabii, waligonganishwa na makanisa, walionyeshwa makanisa zimejaa magaidi.
Yes. Na wachungaji. Yes.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Tarora ũcio ũngĩ mwĩre kĩgongona.
Kigongona.
Mũndũ mũũgĩ nĩaranyitwo na ndĩrageria kuga.
Mtu mwerevu anashika vile anasema.
Ti maũndũ mothe ingĩarĩria haha,
Si yote naweza nenea hapa.
no kwĩna thiri nene mũno,
Lakini kuna siri kubwa.
kwĩna thiri nene mũno.
Siri kubwa sana.
Uga ameni.
Amen.
Uga ameni njega.
Amen.
Andũ manyarare Ngai wao,
Watu wamdharau Mungu wao.
andũ manyarare kĩgongona.
Watu wadharau madhabahu.
Uga ameni.
Amen.
Sema amen.
Kĩrĩa kĩamatetagĩra na kĩrĩa kĩrutaga andũ thĩna-inĩ,
Ile ambayo inawatetea na ile inatoa watu kwenye shida.
monithio kaba mũndũ aikare ũguo,
Muonyesho kwamba mtu heri akae hivyo.
nĩgetha rĩrĩa gũgathũka rĩ.
Wakati kutaharibika.
Wakati wa corona watu walifunga na wakatorokea kwa madhabahu.
Yes.
Kweli.
Sasa kukiharibika watu wataenda wapi? Na walitukana Mungu wao kama vile Israeli waliongozwa na ukubafu, wakaacha Mungu wao, wakakwenda wakakula, wakainamia Za Baali. Uga amen.
Amen.
Waamuzi 6:25. Tuthie dikoni.
Waamuzi 6:25 inasema, usiku ule ule
Usiku ule ule
Bwana akamwambia, mchukue ng'ombe
Mungu akamwambia mchukue ng'ombe
dume wa baba yako, yani yule wa pili mwenye miaka 7,
dume ya baba yako, yani yule wa pili katika miaka 7,
na ubomoe madhabahu ya Baali
na ukoboe ama ubomoe madhabahu ya Baali aliye nayo baba yako,
aliyo nayo baba yako, na ukaikate Ashera iliyo karibu nayo,
na ukaikate Ashera iliyo karibu nayo.
iliyo karibu nayo. 26.
Aha.
Kisha mjengee Bwana Mungu wako.
Hapo kinya hau. Funga Biblia yako sasa unisikize. Waisraeli walichotwa na Wamidiani.
Yes.
Waisraeli walichotwa na Wamidiani.
Oh yes.
Na wakatandikwa na Wamidiani.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Amina. Sikia. Sikia. Na wao Wamidiani, kuna wakati maandiko inasema ya kwamba Israeli walikuwa wengi kama mavumbi, hawangehesabika. Ilikuwaje wakapungua kiwango wanaweza wakachotwa na Wamidiani?
Yes.
Sema amina.
Amen.
Tarorosho kiro mwire kigongona.
Madhabahu.
Kigongona.
Shida kubwa ya Waisraeli sio kwa sababu hawakuwa waombaji.
Yes. Yes.
Manake katikati yao kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anatumikia miungu ya Baali.
Amen. Yes.
Hivyo hata wakiita Mungu hangeshuka.
Angeitika.
Roho Mutheru ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe.
Gikombe kimwe na ndaimono.
Na ndiposa wanapofinyiliwa wanajaribu kujikatakata, wanajaribu kufunga na kuomba, lakini Mungu hashuki.
Yes.
Eneo kojigua.
Unanisikia hapo?
Mungu anatamani kushuka, lakini akichungulia Ngai agakora kigongona kia ngai cia Baali.
Yes. Anaona. Anapata madhabahu. Madhabahu ya miungu ya Baali.
Waisraeli wengine wakienda kwa mlima wa kufunga, wengine wanatolea Baali madhabahu.
Yes. Oh yes.
Mungu alipojua hivyo, malaika anamtokea Gideoni.
Amen. Yes.
Anamwambia Gideoni, natamani sana niokoe Israeli, lakini kuna shida. Na kama nitaokoa Israeli, lazima kwanza udiri, lazima ubomoe madhabahu ya kwenyu. Kama nitashuka
Yes.
niwatoe kwa utumwa.
Yes.
Amen.
Kwanza muondoe hiyo madhabahu ya Baali.
Amen. Oh yes.
Uga amen.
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 Tondu kigongona kia Baali
Kwa madhabahu ya Baali ilikuwa na nguvu.
kiarĩ na hinya, nĩ magongona marĩa kĩarutagĩrwo.
Madhabahu yale yalikuwa yanatolewa pale.
Na Waisraeli badala wafanyie Mungu ibada, walikuwa wanaomba, walikuwa wanafunga, na wale watu wa miungu za Baali bado wanatoa kafara kwa Mungu wao.
Yes. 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 Oh yes.
Hivyo Mungu ya Baali ikazidi kuwa na nguvu na ikazidi kufinyilia Waisraeli.
Yes. Oh yes.
Tothie dikoni.
Kisha mjengee Bwana Mungu wako.
Mungu akamwambia sasa, sikia Gideoni, kama unataka nishuke nitembee huko usiku katikati.
Yes. Oh yes.
Shida sio Mungu.
Amen.
Yes. Shida ni hiyo madhabahu.
Yes.
Shida sio Israeli.
Yes.
Shida ni hiyo miungu ya Baali.
Yes.
Shida sio watoto.
Hey.
Shida ni hiyo miungu iko katikati yenyu.
Mother. Oh yes.
Sasa Gideoni, sikia hii. Uamke usiku wakati watu wote wamelala,
Amen.
Aha.
ubomoe na uvunje madhabahu ya Baali. Ukimaliza, sikia,
Amen.
ukimaliza kubomoa, Mungu hawezi akashuka mahali hakuna ibada.
Yes. Oh yes.
Mungu hawezi akashuka mahali hakuna ibada.
Oh yes.
Mungu hawezi akashuka mahali hakuna ibada.
Yes.
Anaambia Gideoni, utakapomaliza kubomoa
Amen.
ibada ya miungu za Baali, chukua ng'ombe ingine unitengenezee madhabahu, ili kama nitashuka, nitashuka kwa hiyo madhabahu.
Yes. Yes. Amen.
Kama nitaokoa Israeli, nitawaokoa kwa nguvu ya madhabahu.
Yes. Ya madhabahu. Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Amen.
Sasa hii inafanyika.
Yes.
Na ndipo unapata kwamba kuna watu wako Gulf Hata sasa hivi wengine wako na zaidi ya mwaka moja, lakini hawajasefu chochote, manake hawana madhabahu.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu wako na bidii sana, hata wanafanikiwa, wako na nyota ya mvuto,
Yes. Yes.
lakini wakipata pesa haiwasaidii, manake hawana madhabahu.
Yes.
Madhabahu.
Oh yes.
Oh Jesus.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Wengi wako na deal zinaweza fanya watajirike, lakini shida hawana madhabahu.
Yes.
Na kama wako nao ni madhabahu za baba yao na ni madhabahu za kiuganga na uchawi.
Yes. Yeah. Na uchawi.
Mungu akamwambia Gideoni, bomoa, bomoa yote.
Yes.
Yes.
Ukimaliza kubomoa, chukua ng'ombe wa miaka 3, nitolee dhabihu na unijengee madhabahu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hebu niangalie, kwa sababu unamwambiaga ashuke, unamwambiaga ashuke wapi?
Yes.
Ashuke wapi?
Mm-hmm.
Kwa hiyo bedroom ambao mtoto alikojoa jana. Kwa hiyo bedroom ambao mtoto alifanya nini? Hata pampa hujatupa. Na unaambia Mungu roho wa Bwana ashuke wapi? Kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Amina.
Akamwambia basi tengeneza madhabahu, na kwa sababu utatengeneza madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu Waisraeli nitawaokoa.
Yes. Hey. Yes. Amen.
Wale watu wameokoka na hawana madhabahu ni kama bunduki bila risasi.
Yes. Haina risasi.
Wengine mko Gulf,
Yes.
unaambiaga mama yako akutolea 10%, ni yeye unatumiaga fungu la 10.
Yes.
Lakini Mungu ananiambia nikuambie hatoangi.
Atoi.
Hatoangi. Anatoanga yake. Anasemaga akiwa ameokolewa hata mtoto wake,
Ameokolewa.
na amekutolea kwa miaka nyingi. Ndiposa utakuja Kenya upate mwenye ulikuwa unatumia zile pesa zako amekula zote na amehamia Kisii.
Hauna kitu.
Huyo uliyemtrust sana kwa sababu ni kazini yako, utapata amekula zote na akatorokea Mombasa.
Yes. Kabisa.
Kama ni mama yako atakuambia ndeheirwo ni mũrimũ, ndũraga na dawa, hautapata kwa sababu unafanya kazi, umefanikiwa, lakini hauna madhabahu.
Nilizidiwa na magonjwa. Naishi kwa madawa. Yes. Ya kukutetea.
Na hii ndio inafanyika nchi ya Kenya, watu wakosanishwe na madhabahu.
Oh Jesus.
Watu wafike mahali mtu one akwamba, no ndĩtũrie,
Naweza kaa mwenyewe.
no ndĩke atĩa,
Naweza ishi peke yangu.
Ndĩtũrie.
no ndĩtũrie, to nginya thiĩ kanitha, to nginya hothe,
Si lazima nitoe zaka ama niende kanisani.
wacha nipumzike miaka 2, tuthie dikoni,
Yes.
Kisha mjengee Bwana Mungu wako
kisha mjengee Mungu wako madhabahu halisi.
madhabahu halisi
Ubomoe na ujenge madhabahu, ubomoe madhabahu ya kiuchawi na usimamishe madhabahu ya Mungu. Watu wengi wanabomoa, lakini
Lakini hawajengi.
Hawajengi.
ndiposa mumezunguka, mumetuacha hapa Kayole, mumeenda kuenda kuvuja madhabahu. Kuvuja unavuja, lakini haujawahi jenga madhabahu ya kukutetea. Tuthie dikoni.
kwa taratibu zake juu ya huu mwamba, kwa kutumia kuni za hiyo nguzo ya Ashera uliyoikatakata.
Aha. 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 Aha.
Mtoe sadaka huyo ndume
Utoe sadaka huyo dume.
wa pili kwa kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Aha.
Basi Gideoni akawachukua watumishi wake 10 na kufanya kama Bwana alivyomwambia.
Aha. Aha.
Lakini kwa kuwa aliwaogopa jamaa yake na watu wa mji, akafanya haya usiku badala ya mchana.
Aha. Aha. Akafanya haya yote usiku badala ya mchana. Abokinye hau. Alipomaliza kubomoa madhabahu ya Baali na kujengea Mungu madhabahu, Mungu akaingilia.
Yes. Yes. Amen.
Na Mungu akasema, kwa wewe uliotengwa, ulionekana ukiwa mdogo sana, nitakutumia uokoe family yenyu.
Yes.
Tuthie Gikuyu.
Amen.
Nini ũcio ngĩmwĩra kĩgongona?
Madhabahu.
Kĩgongona.
Ndũmwĩre kĩgongona.
Madhabahu.
Kĩgongona.
Aha.
Ũtukũ oro ũcio Mwathani akĩarĩria Gideoni akĩmwĩra atĩrĩ, toya ndegwa ĩmwe ya thoguo na ndegwa ĩngĩ ya mĩaka 7, ũthiĩ ũtharũrie kĩgongona kĩrĩa thoguo akĩire Baali,
Kimwĩra atĩrĩ, Ĩra ũcio ũngĩ thĩna ti Ngai.
Shida si Mungu.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu wananitazama wakiwa mbali, wangekuwa mbali sana.
Yes. Amen.
Kuna watu tayari wananisikia wakiwa hapa ndani ya nyumba ya Mungu, wangekuwa watu wakubwa na watu wamefanikiwa, lakini hata wakiweka bidii Nairobi, madhabahu ya kwao, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya kiunganga, madhabahu ya kwao inazuilia nyota yake isipenye, inazuilia asipate neema ya kufanikiwa na biashara.
Yes. Amen. Yes. Yes. Mm. Oh yes. Mm. Oh yes.
Yeye ako sawa, hata amesoma,
Mm.
hata alipita interview, lakini madhabahu ya kwao haiwezi kazuilia apenye katika anga.
Yes. Eh. Mm.
Tothie
na ũtemenge mũhianano wa ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashera ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na kĩgongona kĩu.
ũrĩa hakuhĩ na kĩ kĩgongona kĩa Ngai kana kĩa Baali?
Na kĩgongona kĩu.
Ya Mungu ama ni ya Baali?
Ndĩramũririe atĩrĩrĩ,
Niliwaambia hivi.
unaona hii mambo yote inafanyika,
Yes.
hii vita yote inapigwa kanisa.
Mm-hmm.
Niliwaambia kuna madhabahu Kenya ya Freemason inataka kujengwa Nairobi, Kenya, na naongea kuhusu mwaka huu. Ugaimeni
Amen.
na nikio kuihurite kihuhukanio.
Ndiposa kuna kaa hivi mawimbi.
Halo, ili Kenya kukosekane maombi ya kutosha, kukosekane moto wa maombi.
Mm. Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Kukosekane umoja wa kanisa unayoleta nguvu, unayoleta ushindi.
Hi. Mm.
Watu wakitawanyishwa, wakigonganishwa na madhabahu yao, ili hiyo madhabahu ijengwe na ifunguliwe.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hapa niko na swali. Israeli waliitiwa mokimo, sema ndio.
Ndio.
Waliitiwa nyama, sema ndio.
Kweli?
Waliitiwa matunda, sema ndio.
Kweli?
Lakini walijua wameenda kuungana na miungu za Baali.
Hapana.
Walijua lile jambo litafanya Mungu akasirike.
Hapana.
Sasa hiyo ndio inafanyika Kenya. Hiyo ndio inafanya nini?
Inafanyika Kenya.
Kanisa la Bwana lisiposikana, tusipokuwa na umoja, tuwakishe moto wa Injili, utapata mwana sio wenyu.
Yes. Yes.
Na niĩ ndiaragia ũndũ ũtarĩ ho,
Na mimi wasineni jambo halipo.
na ndirĩ ndetũma.
Na sijaijituma.
Akĩrĩ baida ĩrĩkũ ingĩona
Kuna faida gani nitapata nikinena maneno yangu?
ingĩaria ndeto ciakwa? Israeli wakaitwa na wake wa maraya.
Yes.
Okay?
Njoni Mokimo.
Mokimo nĩ ũrĩa wakabagara, nĩ wakahũrũra. Walipokula, hata kama walikuwa wamejazwa, hata kama walikuwa na ndimi, hata kama walikuwa wamcha Mungu, walipokunywa
Yes. Dhambi kai.
wakapata kuna mambo imeanza kubadilika, ni kama hawamuogopi Mungu, kukula tu. Sasa anaenda kwa duka kununua hiyo unga na anapika bila kujua akikula ni nini kinafanyika kwake. Anaweza kuota ndoto akiogelea, kuota ndoto akiwa kwa bahari, kuota ndoto akiwa samaki, kuota ndoto akikimbizwa, kuota ndoto akinyongwa. Finally anaingia pole.
Pole.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hitho nĩ nene ĩrĩa ithĩtwo athamaki,
Ĩrĩa ithĩtwo athamaki
Mwathani nĩarenda tũthiĩ
Mwathani nĩ arenda
tũthiĩ tũkamoimbũrĩre
tũkamoimbũrĩre nĩguo ngoro ciao imwĩtigĩre.
nĩguo ngoro ciao kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo.
Mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa Gatũrũme.
tondũ mete ũira wa Gatũrũme.
Jeremia 2:21. Tũthiĩ ndikoni.
Inasema, nilikupanda ukiwa mzabibu ulio bora sana,
Ehe. Nilikupanda ukiwa mzabibu ulio bora sana,
mkamilifu na wa mbegu nzuri.
mkamilifu na wa mbegu ni nzuri.
Ilikuwaje basi ukawa kinyume nami,
Ilikuwaje basi ukawa kinyume nami,
ukaharibika na kuwa mzabibu mwitu
ukaharibika na ukawa mzabibu nini?
mwitu?
Mwitu.
22 Hata Hata ujisafishe
Aha. Hata ujisafishe kwa magandi na kutumia sabuni nyingi, Kinya hau.
kwa magadi na kutumia sabuni nyingi, bado doa la hatia yako.
Kuna swali Mungu anauliza kwa mshangao. Jesus. Kuna swali Mungu anauliza na anauliza kwa mshangao, anauliza imekuwaje?
Aha.
Imekuwaje ukabadilika?
Aha.
Nilikupanda ukiwa mzabibu, mzabibu ulio bora. Nilikupanda ukiwa mbegu nzuri sana.
Nzuri. Yes.
Imekuwaje kangeuka?
Ukageuka.
Thoma rĩngĩ dikoni.
Nilikupanda ukiwa mzabibu ulio bora sana.
Na Mungu anasema nilikupanda ukiwa mzabibu ulio bora sana.
Yes.
Yaani nilijua utazaa 100%.
Kwa mia.
Kwa mia.
Nilikupanda ukiwa mbegu nzuri, nikawa na maono na matumaini makubwa na wewe.
Kweli.
Sasa Mungu anauliza kwa mshangao, sasa umekuwaje?
Aha.
Umekuwaje ukabadilika? Umekuwaje ukanigeuka? Sasa umekuwa mzabibu mwitu. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Niliweka matumaini makubwa kwako, sasa imekuwaje? Angalia mweza kumuuliza, kwa nini uligeuka?
Kwa nini uligeuka?
Kwa nini uligeuka?
Tumuulize, kwa nini uligeuka?
Kwa nini uligeuka?
Uligeuka.
Tuthie dikoni.
Nilikupanda ukiwa mzabibu ulio bora sana
Mzabibu ulio bora zaidi, sema amina.
Amen.
Nilikupanda na nikahakikisha pale nimekupanda kuna
Aha.
Amen.
wingi wa maji, utazaa sana.
Yes.
Manake nilipanda mzabibu ulio bora zaidi.
Yes.
Sasa ni nini kimefanyika? Tuthie dikoni.
na ulio mkamilifu na wa mbegu nzuri.
Mzabibu ulio mkamilifu tena wa mbegu nzuri.
Nzuri
Mizabibu ni aina nyingi, lakini wewe nilikupanda
kwa mbegu iliyo nzuri.
kwa mbegu nzuri. Sasa mpaka Mungu anastuka, nauliza, sasa ni nini kilifanyika? Kwa nini ulibadilika? Sema amina.
Amen.
Amen.
Ya, mimi nilipanda na nikaondoka.
Yes.
Sasa nakuja kupatwa na mshangao. Manake hapana, sikupanda hii. Mimi kwangu nilipanda mzabibu
Aha.
Bora.
ulio bora zaidi. Jaribu kuimagine kwako ukiwa umepanda maembe eka 3, wakati wa kwenda kuvuna upate ni pilipili tupu zimejaa kwa shamba yako.
Ngoma.
Utaita baka watu wa media, sema amina.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Utaita baka safei akonfirm hiyo shamba ni yako.
Kweli.
Manake hapana, mimi nilipanda mwembe na sasa nimepata ni pilipili. Jehova anastuka, anauliza, sasa mwanangu, ni nini kilifanyika ukageuka? Na watu wamegeuka, watu wamebadilika.
Kabisa.
Mungu alikuita kwa majina.
Oh yes.
Mungu alikupa maono. Hata ndoto ulikuwa unaota, ni nini kilifanyika jameni? Ni nini kilifanyika?
Oh.
Kabla jambo lifanyike kwenyu, Mungu alikuwa anakupa ndoto.
Oh yes.
Sasa hata hauoti. Bali ulikuwa na malaika wa kukuamsha kuomba. Ni nini kilifanyika? Kwa nini uligeuka? Kwa nini ulibadilika?
My God.
Mungu anauliza kwa mshangao, niki wadhire? Mimi sikupanda hii. Mimi nilipanda mzabibu ulio bora. Sasa angalia, amekuwa mzabibu wa nini? Wa mwitu. Amekuwa kitu bure. Nilikuita nikuchagua uwe tumaini, ni wewe utaokoa kwenyu. Mimi kwangu nikikuita, nilikuchagua uwe wangu kujichagulia.
Oh Lord.
Sasa angalia, pombe aina zote unakunywa, na Mungu alikuita uwe mtume.
Kweli.
Oh Jesus.
Aha.
Sasa angalia, lodging zote umelala, na Mungu alikuita uwe msaada kwa watu wengine.
Oh Jesus.
Ni nini kilifanyika? Kwa nini uligeuka?
Anasema sasa nilikupanda mimi mwenyewe, sikutumana, hata sikupa malaika kazi, ni mimi mwenyewe nilikupanda. Watu wengi maisha yao hayajatokea asilimia ya mapenzi ya Mungu. Maisha yao yamegeuka. Wengi hata pasenti moja kwa mapenzi ya Mungu haijafanyika kwao.
Mm-hmm.
Na ukiona Mungu anauliza kwa mshangao, anasema hapana, mimi najua vile nauliza, nilikupanda ukiwa mbegu ni nzuri sana. Hata huku mbinguni niliambia malaika, huyo mtu mnayeona atakuwa msaada
Mm.
Kweli.
kwa watu wengi.
Oh my God.
Sasa angalia kanisa hauendi.
Mm.
Sasa angalia hauendi kwa ibada.
Mm-hmm.
Sasa angalia hata ushirika hauendi.
Mm.
Angalia hata simu za wachungaji ulidelete.
Mm-hmm.
Angalia hata TV kwako hauwezi kubali dakika 5 iongee mahubiri.
Kweli.
Hauwezi, hautaki kusikia ikisema Bwana asifiwe.
Oh my God.
Na Mungu anasema alikupanda ukiwa mzabibu mwema, imekuwaje ukabadilika? Hautaki kusikia jina la Mungu, hautaki kusikia wimbo wa gospel.
Mm. Oh,
Na vile Mungu alikuwa na matumaini makubwa na wewe.
Jesus.
Oi, Mungu alisema utaolewa ufanye harusi,
Mm-hmm.
na kwa hiyo harusi yako itafanya watu wengi wamjue Mungu. Sasa angalia, haukungojea wakati wa Mungu, ulienda ukajipata uko na magonjwa, ukajipata umezaa kando ya ndoa. Sasa angalia, Mungu aliweka mbegu ni nzuri, ili wale wataonekana kama wanaweza vunjika mioyo, wakikuona wawe na tumaini ya kusimama na kuendelea.
Oh my God.
Imekuwaje ukageuka? Nini kimefanyika? Mungu anauliza. Mungu anauliza kwa mshangao, sasa nikiguthire kuliendaje? Nini kuliendaje? Ukageuka sasa. Ulikuwa unapenda mambo ya Mungu, sasa angalia, hautaki kusikia.
Oh God.
Umechotwa na mambo ya dunia.
Kweli.
Heredi ulikuwa mwaminifu na fungu la 10, sasa umechanganyika na watu wa dunia, hautolei Mungu tena.
Oh Jesus. My God.
Angalia mwenzako, muulize, kwa nini ulibadilika?
Kwa nini ulibadilika?
Nini ulibadilika?
Ni Mungu mwenyewe amepatwa na mshangao anapoangalia shamba yake, shamba ambayo aliweka tumaini, aliweka neema.
Yes.
Jesus, nilikupanda uwe mzabibu bora, mzabibu bora,
Oh yes.
Mm.
na nikahakikisha nimepanda mbegu ni nzuri zaidi,
Jesus.
mbegu ni nzuri zaidi, nikagojea mazao.
Nzuri zaidi. Oh.
Sasa angalia, umekuwa mzabibu mwitu, mzabibu usiozaa. Mungu alisema wewe ndio utaokoa kwenyu, hata kama haukusoma, akasema ata intervene, family yenu ikombolewe.
Yes. Amen.
Amen.
Ulipofika Nairobi ukasahau.
Yes. Kabisa.
Ziko wapi zile ndoto ulikuwa unaota? Sauti ya Mungu ilienda wapi? Na mbeleni kabla uondoke, Mungu alikuwa ananena na wewe.
Yes.
Dhamiri yako ilienda wapi? Na Mungu alikuwa ananena na moyo wako. Ni nini kilifanyika kwa maisha yako? Angalia mwenzako, muulize, kwa nini uligeuka?
Kwa nini uligeuka?
Kwa nini umegeuka? Mungu anastuka, anashindwa, Ngai taguthiaga atia? Sasa nilipanda mbegu ni nzuri. Thoma rĩngĩ dikoni.
Inasema, nilikupanda ukiwa mzabibu ulio bora,
Mungu anasema nilikupanda ukiwa mzabibu bora,
mkamilifu na wa mbegu nzuri.
mkamilifu tena wa mbegu mizuri.
Nzuri.
Ilikuwaje basi ukawa kinyume nami,
Imekuwaje tena ukawa kinyume na mimi?
Nyuma.
ukaharibika na kuwa mzabibu?
Imekuwaje hutaki kunisikia?
Mm.
Imekuwaje ukawa wa kinyume?
Na Injili.
Oh Jesus.
Angalia, umelelewa kwa kanisa. Mama yako amekulea kwa kanisa. Lakini hata unaonya bibi yako asiende kwa kanisa. Na mama yako amekulea kwa kanisa.
Oh yes.
Wanawake wengine wanaenda kanisa kama wamejificha.
Sana.
Manake aliambiwa na nyũmba ĩno ndikwenda mahoya macio mũthiaga kũhoya.
Na hii nyumba sitaji maombi au mnaomba.
Imekuwaje ukamgeuka Mungu? Angalia mwenzako, muulize ni nini kilitokea?
Ni nini kilichotokea?
Ni nini kilifanyika? Ni nini kimefanyika? Ni nini hii imefanya umgeukie Baba wa mbinguni? Tuthie dikoni.
Jesus. Ukawa kinyume nami,
Ukawa kinyume.
nami.
Sasa hili ndio Mungu anauliza katika nchi ya Kenya. Na bado ataiuliza. Kenya, nchi ya Mungu, imekuwaje mkanigeuka? Imekuwaje mkazima mataa? Imekuwaje?
Oh God.
Imekuwaje? Imekuwa aje? Tuthie dikoni.
Ukaharibika na kuwa mzabibu mwitu.
Ukageuka na ukawa mzabibu mwitu. Mzabibu mwitu, na ulikuwa mbegu ni nzuri iliyopandwa na Mungu ikiwa bora.
Oh my God.
Aha.
22. Hata ujisafishe kwa magadi
Hata ujisafishe kwa magadi
na kutumia sabuni nyingi,
na kutumia sabuni nyingi,
bado doa la hatia
bado doa la hatia
yako liko mbele zangu.
Liko mbele zangu. Kinya hau.
Asema Bwana.
Jehova tũrĩa ũtũire muoyo.
Oh yes, Lord.
Nĩ ndagũthaitha we ũtanogaga nĩ gwĩtwo.
Yes, Jesus.
Nĩ ũihũrĩtwo nĩ tha na ũgatĩĩka igũrũ mũno.
Oh yes, Lord.
Ndũrĩ waria kiugo gĩaku gĩgagũcokerera oro ũguo tũhũ.
Yes, Jesus.
Daudi arauga nĩ egũkũgoca nĩ tondũ ũmwarĩire metha ũthiũ-inĩ wa thũ ciake.
Oh yes, Lord.
Kiugo gĩaku gĩkoragwo kĩhana ta banga, Ngai wa matu-inĩ.
Yes, Jesus.
Kĩhana ta nyundo, nĩ kũmomora kĩmomoraga na gĩgatharia.
Yes, Jesus.
Nĩ ndagũthaitha o ta ũrĩa waririe na mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, na waria na ũyũ wĩtagwo Isiraeli Jakubu ndungata yaku.
Yes, Lord. Oh, yes.
Kanua gaku nĩko kaugire atĩ nĩ ũmũrathimĩte ndangĩrumĩka.
Yes.
Kũgerera mahoya maya ndĩrahoya, Ngai wa matu-inĩ, ndoka kwanĩrĩra o ta ũrĩa maandĩko maku maugire, o ta ũrĩa Balamu aririe akiuga hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uganga juu ya Yakobo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wothe waigua kiugo gĩkĩ, nimetabiri kwa jina la Yesu, hakuna uchawi juu ya maisha yake, hakuna mkuki wa vita ulioandaliwa utafaulu kwa kazi yake. Natangaza hakuna uchawi, natangaza hakuna uganga. Kwa jina lako Bwana, wasaidie kwa neno lako, uwaweke uhuru.
Jina la Yesu.
Ngai o ta ũrĩa ugire atĩ andũ acio nĩo marathimĩte matingĩrumĩka, rĩu nĩ ngwanĩrĩra kũrĩ ũyũ waigua kiugo gĩkĩ, nĩ ngwanĩrĩra kũrĩ ũyũ ũrauga ameni, ndoka kwanĩrĩra Jehova ũyũ